Uadilifu, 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 uadilifu. Oh, Kenya uli.
Serikalini, Mashinani, Masomoni,
oh, uadilifu. oh, umoja. oh, amani. Oh, Kenya uli imberi.
Kwa biashara, Kwa maofisi, Kwa matibabu,
oh, uadilifu. oh, umoja. oh, upendo. Oh, Kenya uli imberi.
Serikalini,
oh, uadilifu.
Mashinani we, Masomoni,
oh, umoja. oh, amani. Oh, Kenya uli imberi.
Kwa biashara, Kwa maofisi we,
oh, uadilifu. oh, umoja.
Kwa matibabu, Hey.
oh, upendo. Oh, Kenya uli imberi.
Production.
Kenya yetu twasonga mbele. Uadilifu ni ngao yetu, maendeleo twashuhudia. Oh, Kenya uli imberi. Kenya yetu twasonga mbele. Na amani ni ngao yetu, maendeleo twashuhudia. Oh, Kenya uli imberi.
Upendo kwetu Wakenya umekuwa ndo shina letu, viwandani na mashambani, fwesi fwesi khutsia imberi.
Kwa utalii twatajirika, mbuga zetu zaimarika, kwa ujasiri twakumbatia. Urembo wetu, fahari yetu. Kenya yetu twasonga mbele. Uadilifu ni ngao yetu, maendeleo twashuhudia. Oh, Kenya uli imberi. Kenya yetu twasonga mbele. Na amani ni ngao yetu, maendeleo twashuhudia. Oh, Kenya uli imberi. Kenya yetu twasonga mbele. Uadilifu ni ngao yetu, maendeleo twashuhudia. Oh, Kenya uli imberi. Kenya yetu twasonga mbele. Na amani ni ngao yetu, maendeleo twashuhudia. Oh, Kenya uli imberi. Uadilifu, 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 uadilifu. Oh, Kenya uli imberi.
Serikalini, Mashinani,
oh, uadilifu. oh, umoja.
Masomoni,
oh, amani. Oh, Kenya uli imberi.
Kwa biashara, Kwa maofisi, Kwa matibabu,
oh, uadilifu. oh, umoja. oh, upendo. Oh, Kenya uli imberi.
Serikalini,
oh, uadilifu.
Mashinani we, Masomoni,
oh, umoja. oh, amani. Oh, Kenya uli imberi.
Kwa biashara, Kwa maofisi we, Kwa matibabu, Hey.
oh, uadilifu. oh, umoja. oh, upendo. Oh, Kenya uli imberi.
My name is Bradley Bett from Nandi County. Na Hii program nilijua kutoka nilikuwanga naangalia mabeshte wangu madansa fulani wakiangalia about the auditions, nikasema acha ni try out. Nikaenda pale auditions pale Nairobi PPMC offices. Kufika hapo nika auditions and 2 months later nikakuja from a call and now I'm here. Na mi kukuwa hapa imenisaidia sana juu nikikama hapa, first of all naweza sema I was very, tuseme percentage yangu ya music ilikuwanga 0%. Nilikuwanga tu na idea, nilikuwanga tu najua kuna kitu inaitwanga vocals, sijui nini nini. Mi nilikuwanga tu rapper, but nilikuwanga na hiyo tamani ya kuimba, unacheki. Lakini saa kufika hapa, hizo few days nimekuwa hapa, 5 6 days zimekuwa a lot kwangu juu nimelearn a lot pertaining music, pertaining interacting with people, socializing and discipline pia.
Amuulize Michelle pia atakuchapia. Basi situkatike katike body and soul. Ni kama washa kuni na diesel ndani kwa roho. Kama unaona uko nje tembea mita home, na usitatizike, twapenda Kenya na roho.
And kitu imenibambana hapa hivi ni venye nilifika hapa, our facilitators, seme tu the whole administration, they are godly people. Hiyo ndio imenibamba sana. It is easy for me to express myself to anyone because I know that they are all in one faith. I can talk to anyone about anything and learn anything from them. And most of them wako na experience kubwa sana. Na experience wakitupigia ina come as a lesson kwetu because we learn from the experiences, we learn from what they have in terms of techniques in music and all that. And it's really graceful. And the government has really done a very good, not even good, a great job in organizing a camp like this to call the youths here. Because me as Brainwavy, I've really benefited from this. Nikitoka hapa hivi najua ndatoka na something heavy, something greater to share with my people out there. And in terms of my music, itakuwa imechange sana. Now, I know my followers, my listeners will get to know the difference in my music about it. Yeah? Na sidhani kaa kuna kitu ingine. Mi tunaweza sema ni thanks to the PPMC, the government, for organizing this, giving a chance to the youth like us wenye hatuna uwezo wa kujifunza what you have learned here, because kama si wao sijui kama ningekuwa na hii opportunity mahali pengine. So big up to them and thanks so much to the government. Huh?
Lucy Wanjiku Wanjohi kutoka Nyeri County. Mtaa nimetoka Ngangarithi. Dance nilianza nikiwa class 4. Like nilianza ile wazazi wangu ni Wakatho, so nilikuwa naenda Catholic. So Catholic kunakuanga na hii stuff ya kwenda mna dance, hiyo si unaona? So nilianza hapo. Hapa nilijipata wale tuna dancing na wao confidence dancers waliambiwa kuna auditions YMCA. Walipoambiwa wakanipigia simu that morning, wakaniambia niende YMCA. So that's why what I did, nikaenda mbio juu nangojeanga nini opportunities kaa hizo. So ukisikia kuna ka opportunity mahali, mtu anga anakimbilia hiyo opportunity, unaenda unawaonyesha kenye uko nayo. So far experience yangu iko sawa. Sikuwa nadhani dance inakuanga like inaweza kuwa na theories. Nimelearn iko na theories, tumefunzwa mengi kuhusu dance. Mi ungeniuliza kuhusu dance kitambo, like mi ningekuambia dance ni kudance tu. Unakuja tuna dance, tunafanya moves, nothing else apart from that. But the time nilikuja hapa, nimejifunza moves mingi, kila kitu, theories, nimejua like hizo vitu zote. Hey, hii kitu inanijenga kabisa. You know, before nikuje huku mi sikuwa like hadi hizi moves za kuenda chini unasimama ilikuwa very difficult. But sahii hadi kulala chini kufanya nini, hakuna kitu siwezi fanya. In fact imefanya nikuwe na hiyo nini. Sasa hadi niko na morale. Kesho sasa niraukie zingine. Inaweka mtu tu morale. Morale, una feel tu kuenda kufanya hizo vitu. Okay, after this najua nita help wengi. Hiyo ni kitu yenye nilisema. Wasee wengi wenye wanapenda dance lazima niwafunze. Tena juu najua nitatoka huku na skills mingi sana. 'Cause so far niko na skills mingi bado. Sasa nataka mingi kabisa juu nitatoka nazo. Niende nifunze madancers wengine. Asanti sana kwa hii opportunity yenye wametupea. Hii kitu wametupea tu opportunity poa. Kwa sijui tungepata wapi kitu kaa hii tena.
Tangu tuchukuage uhuru hapa Kenya hututanga Ikulu, bulinyanga hulisanga evinulu, Wakenya wote tushasonga mbele. Tangu tuchukuage uhuru hapa Kenya hututanga Ikulu, bulinyanga hulisanga evinulu, Wakenya wote tushasonga mbele. Nchi ya Kenya fahari yangu, nchi ya Kenya fahari yangu, nchi ya Kenya fahari yangu, twapendeza kimaendeleo. Nchi ya Kenya fahari yangu, nchi ya Kenya fahari yangu, nchi ya Kenya fahari yangu, tulipo jana hatupo leo.
Nchi yangu fahari yangu, cheki. Najivunia kuwa Mkenya, nchi ya amani, baraka tele, naishi bila wasi, asali tele, imenipa kilimo, imenipa elimu bora, imenipa uchumi, imenipa uongozi bora, imenipa tibabu, imenipa huduma bora, imenipa imenipa.
Yo, Karibu Kenya, nchi ya maendeleo. Njoo Kenya, tumewazidi kimpango. Kila wikendi, kila vacation, ni mbuga za nyamapori, Ovunulu overloaded, Kakamega County na Missy Brag. Kuna marodi fiti, miundo msingi kwa wingi. Sisi ni wazii, SGR iko fiti kabla mob na unity, Obusuma real deal, nyama sukuma on the side.
Tangu tuchukuage uhuru, Abakenya mutsanga ekulu, bulinyanga hulisanga efinulu, Wakenya wote tushasonga mbele. Tangu tuchukuage uhuru, Abakenya mutsanga ekulu, bulinyanga hulisanga efinulu, Wakenya wote tushasonga mbele.
Nchi ya Kenya fahari yangu, nchi ya Kenya fahari yangu, nchi ya Kenya fahari yangu, twapendeza kimaendeleo. Nchi ya Kenya fahari yangu, nchi ya Kenya fahari yangu, nchi ya Kenya fahari yangu, tulipo jana hatupo leo. Hapa kule wa Kenya tunajituma, mishe mishe kibao, mazao tuweze vuna, wote mbele mbele, hakuna kurudi nyuma. Kwa michezo tupo juu duniani kote twavuma, 'cause tuna wasanii, tuna wachezaji, tuna wale wa kutoka siaka wakimbiaji, tuna watalii, viongozi maridadi, tuna katiba ya kutugadha wote hadi so tunapendana kama mtoto kwa mama. Hii Kenya kwetu bahari na situlishazama, utamaduni na mila kama vile zazama. Kweli Kenya tuko mbele, hakuna kubishana, 'cause elimu fine fine, barabara fine fine, wasanii wanafanya tuna wine wine, elimu fine fine, barabara fine fine.
Tangu tuchukuage uhuru, Abakenya mutsanga ekulu, bulinyanga hulisanga efinulu, Wakenya wote tushasonga mbele. Tangu tuchukuage uhuru, Abakenya mutsanga ekulu, bulinyanga hulisanga efinulu, Wakenya wote tushasonga mbele.
Nchi ya Kenya fahari yangu, nchi ya Kenya fahari yangu, nchi ya Kenya fahari yangu, twapendeza kimaendeleo. Nchi ya Kenya fahari yangu, nchi ya Kenya fahari yangu, nchi ya Kenya fahari yangu, tulipo jana hatupo leo.
Mungu ako na sisi. Mungu ako na sisi. Mungu ako na sisi. Ndio maana Wakenya tuko mbele. Mungu ako na sisi. Mungu ako na sisi. Mungu ako na sisi. Ndio maana Wakenya tuko mbele.
Tangu tuchukuage uhuru, Abakenya mutsanga ekulu, bulinyanga hulisanga efinulu, Wakenya wote tushasonga mbele. Tangu tuchukuage uhuru, Abakenya mutsanga ekulu, bulinyanga hulisanga efinulu, Wakenya wote tushasonga mbele.
Nchi ya Kenya fahari yangu, nchi ya Kenya fahari yangu, nchi ya Kenya fahari yangu, twapendeza kimaendeleo. Nchi ya Kenya fahari yangu, nchi ya Kenya fahari yangu, nchi ya Kenya fahari yangu, tulipo jana hatupo leo.
Tangu tuchukuage uhuru, Abakenya mutsanga.
Okay, mi naitwa Ishmael Lenana. Mi natoka Kajiado County, town inaitwa Kitengela. Ndio nianze, ndio nijue naweza dance. Kulikuwaga na hii, si unajua hizi ma road show, hizi ma advertisement za magari, unaweza pata lori ya Safaricom inapita na inasimama pale. So kulikuwa na huyu boys fulani MC, alikuwa anapick mtu randomly. So mi nilikuwa kwa hiyo crowd, nimetulia, nikasikia amenipick, amenipandisha wapi kwa track. Hapo tulikuwa ni kushindana kudance. By then sikuwa najua anything. Sasa nashindwa na do nini. Venye beat iliekwa, mi nilitoka venye naenda. So sahii na learn more. Sahii na niko fit na furahi juu ningehata hiyo opportunity kuna vitu singejua. So mi naweza sema sahii venye niko nimeadvance kiasi juu kuna Sasa ukiniuliza dance ni nini, naweza kuambia dance ni nini. Unaweza niuliza dance iko na aspect mingi, iko na element mingi, naweza kuchapia. Lakini before ungeniuliza, mimi ningekwambia dance ni kudance, kuwekewa ngoma na kudance. So mi sahii naweza sema PPMC manze, kwa kunipea opportunity, mi nashukuru juu wamefanya ni advance skills zangu, knowledge yangu ya dance. Na unaona, na kujuana na wasee wengine pia. Mi naweza waambia nawashukuru tu, nawashukuru ile mbaya. Sijui naweza wapea nini, lakini ingekuwa ni hiyo uwezo pia ningefanya. Lakini nawashukuru serikali pia naishukuru juu kuhold kitu kama hii ya kusaidia msee na hakuna kitu anatoa na bado ana learn bure. Si rahisi. Ukipewa hiyo duty hiyo peke yako itakulemea. So mimi naweza sema gava yetu na PPMC wanafanya kazi tu fiti na iko kitu inaendelea isistop.
PPMC Production.
Unameremeta, unang'aa ng'ari ng'ari, we unanilinda thabiti kama jabali, miundo misingi iko bomba
Ngari ngari kajabali iko bomba
mbuga za wanyama ziko bomba
ziko bomba Maziwa na mito iko bomba wanariadha wetu wako bomba najivunia nchi yangu Kenya, iko bomba yapendeza, yafurahisha, yavutia.
Umenifanya niwe imara sana, nitabaki mwaminifu kwako.
Nakupenda, nakupenda nchi yangu, nakupenda, nakupenda Kenya yangu, nakupenda, nakupenda nchi yangu, nakupenda, nakupenda Kenya yangu.
Wewe ndo mama yangu, wewe ndo baba yangu, wewe ndo mama yangu, Kenya kipenzi changu. Abaluya banjele hawimbe, abashere na batoro wimbe, milele nakupenda sana.
Wimbire Kenya, wimbire Kenya,
Kenya wendo nchi yetu, imani ninaweka sana, dua ndiyo ngao yetu. Umenifanya niwe imara sana, nitabaki mwaminifu kwako.
Nakupenda, nakupenda nchi yangu, nakupenda, nakupenda Kenya yangu, nakupenda, nakupenda nchi yangu, nakupenda, nakupenda Kenya yangu.
Wewe ndo mama yangu, wewe ndo baba yangu, wewe ndo mama yangu, Kenya kipenzi changu.
Ulete baraka kwetu, Mungu wetu, umoja wetu ndiyo nguvu yetu, bendera yetu, wakilishi wetu. Mimi ni Kenya,
Meremeto na ng'aa ng'ari ng'ari.
Uponya zaidi hakimu ule wa Empire, tunakupa flow free, lakini hapana kwenye wanajitai wazuri, lakini ndo walakai sitishiki unifiki unishiki.
Yeah, you're good. You got your first breath there, but it's good. You all noticed it, but that was quite good. I'm going to challenge you again. I want us to see how many counts that is, okay, before he stops. Okay, relax again. My name is Thelma Mohammed. My music journey has been very interesting, as for many of us here in Kenya. We kind of get ourselves exposed to music when we're in school, to high school. You start to discover a little bit about yourself and that this is something that you want to follow through. So I was a music student in high school, then I chose to pursue this in university as well. So at that point, it was under Bachelor of Education. So that's what I did. And then obviously being in education meant that I could get experience into teaching, and I did my first teaching practice and fell in love with teaching. I'm no longer doing love you. I'm not relaxed. I am holding. So love you. And I'm letting very little, I can still get my voice out, but I'm letting very little space and I'm just holding, okay? Because you can actually practice when you're breathing it all out and when you're actually holding it in. You will see. So if you're breathing it all out, you'll just see your body relaxes when you're breathing out. That's when we do. What do you do when you do that? When you say hold, what happens to your whole body? What do you feel? Kind of tension, right? So it's the same thing, your tension is kind of holding all through. The two areas that I'm focusing in this camp is professional development to my colleagues, as well as obviously working on the vocal section with the youth, because that's my voice major. And we have amazing, amazing facilitators here who are doing an incredible job, giving up their time to make a difference. And I remember speaking to the youth and telling them that this is a very rare situation for them to find themselves in, because many of us who shared our story or our musical journey never got such a chance where you could have masterclasses from people who are experts in their careers, in their experiences within the musical journeys. So they're very, I would say, very blessed to have this, and I believe a great initiative by the government to allow the youth to have this, and obviously by the main PPMC organization. So it's a privilege and an honor to be working with them. And we believe the fact that this has also been going on in the different areas of the country, that we will make a difference. It's just more of an accelerated difference compared to maybe our journeys, where we learned from each other, we learned just through our own experiences, but to be fast-tracked, because this is a fast track, to be fast-tracked, to be able to learn so much without having to be in a formal setting is incredible. Two taps, two breaths, in fact, yeah? There's one before and that one. Now, your challenge is, can you manage to do that without breathing for longer? Okay? Because obviously I don't know your lyrics, I can't probably demonstrate it, but you want to try and get a long period if needed because of your phrasing, okay? Because of the message that you want to get across. Off you go. Brilliant, fantastic. Well done for ending it, because I knew there were like three phrases where you should have been breathing, but you knew you had to hold it with one and you did it. Love that. Very good. Okay, that wasn't easy because obviously the song has a break in those areas, but you challenge yourself to still hold it with the breath. Okay.
PPMC Production.
Nchi yangu, fahari yangu, ndahuyanza bande milele na milele. Sisi watu wa Tukaweze kudumisha upendo, amani na umoja.
Sisi tuwe sote wazalendo, vijana amani tudumishe. Sisi tuwe sote wazalendo, vijana amani tudumishe. Haya, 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 tusimame sote tucheze sasa. Kubine, kubine, kubine. Kusiebe, kusiebe, kusiebe. Kubine, kubine, kubine. Kusiebe, kusiebe, kusiebe. Kubine, kubine, kubine mama. Kusiebe, kusiebe, kusiebe kwane. Kubine, kubine, kubine bosi. Kusiebe, kusiebe, kusiebe kwane.
PPMC Production.
My name is Sharon Wata. I'm a lawyer by profession. I studied law, and then I studied intellectual property law. Copyright is part of intellectual property law. I studied my master's in Italy. I am a lover of music. I also sing. I started loving music from family when I come from a family of people who sing. And so I loved music from then. Currently, I work at Kenya Copyright Board. I'm heading the legal department there. What is copyright? What do you think copyright is?
Copyright is simply, according to what I think, a process of patenting or owning your, well, something that belongs to you, maybe property, maybe intellectual or physical, I don't know. Yeah.
Copyright is the legal right you get as an artist, a creative, for your artistic works, yeah? They call them artistic works in general, but it has what we call literary works. Literary works ni kama vitabu, poems, you know what is written, eh? Publications, that is what we are calling literary works. Kuna musical works, your songs, how you write your song, how you sing it, it will be protected under copyright. And then kuna artistic works, photographs, illustrations, designs, paintings, drawings, all those are protected under copyright, yeah? Now we come to intellectual property. Intellectual property is property that has come from the fruits of your mind. The fruits, the labor of your mind. So umekaa chini, umeunda something with using your brain, your mind. So intellectual property comes from there. That's why it's called intellectual here and then property. It deals with rules of securing and enforcing legal rights for inventions and artistic works. Na imesema inventions on one side and artistic works on the other side.
PPMC Production.
Usawa, usawa, usawa bila ubaguzi. Usawa, usawa, usawa bila ubaguzi.
Vijana ni macho ya kesho na serikali ya Nafasi kuwa na vyeo serikalini, kuongoza nchi yetu isiyokuwa na ubaguzi. Kenya, Kenya, nakupenda. Kenya, Kenya nakusaluti. Usawa, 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 bila ubaguzi.
Sote tuko sawa, aliye bora hakuna.
Usawa,
usawa, usawa bila ubaguzi.
Shule zote elimu kwetu ni bure, mashambani na mijini, taasisi zote ni bora.
Wanawake wamesoma, Wanaume wamesoma, Watoto wanasoma, Usawa kwa Wakenya.
Asante. Asante. Asante.
Wanawake wamesoma, Wanaume wamesoma, Watoto wanasoma, Usawa kwa Wakenya.
Asante. Asante. Asante.
Sibitali malesi bamayi befwe sebalipa, bapapa nabo sebalipa, usawa nibo bila ubaguzi,
Usawa ni bila ubaguzi.
Usawa nibo bila ubaguzi.
Usawa ni bila ubaguzi.
Siga siku vijana konoranga,
Wakenya tunafurahia
busawa kuziofisi zyumu Kenya,
Wakenya tunaishukuru
busawa kuvandu vosi vokoleka,
Wakenya tunajivunia
usawa kwa wananchi unafanyika,
Wakenya tunasherekea serikali.
Bana Baluya, Mukenya muno buli mundu ali sawa. Mala serikali yefwe yang'olele maisha kefwe kabele kamalayi sana khakhuchewase kamalesi na kamapesa. Ubaguzi, upendeleo nabo, bubwifi na ufisadi nabo, usawa nibo bila ubaguzi.
Usawa ni bila
Embola usawa nibo bila ubaguzi, usawa nibo bila ubaguzi.
MC Production.
Usawa, usawa.
Umeibariki Baba, abandu bosi muli halala ukhwisomia. Taifa letu lililo teule, wale wa zamani wenye ujasiri wakafanya sasa tu huru. Kwa uhuru huo tuna upendo, hivi leo twashukuru. Taifa letu lililo teule, wale wa zamani wenye ujasiri wakafanya sasa tu huru. Kwa uhuru huo tuna upendo, hivi leo twashukuru. Uhuru, undugu, amani nayo ustawi, ajira kwa vijana, uchochole ondoa. Maono ya nchi yangu, maono ya nchi yangu. Uhuru, undugu, amani nayo ustawi, chochole ondoa. Maono ya nchi yangu, maono ya nchi yangu.
My name is Bradley Bett from Nandi County. Na hii program nilijua kutoka nilikuwanga naangalia mabeshte wangu madansa fulani wakiangalia about the auditions, nikasema acha ni try out. Nikaenda pale auditions pale Nairobi PPMC offices. Kufika hapo nika auditions and 2 months later nikakuja from a call and now I'm here. Na mi kukuwa hapa imenisaidia sana juu nikikama hapa, first of all naweza sema I was very, tuseme percentage yangu ya music ilikuwanga 0%. Nilikuwanga tu na idea, nilikuwanga tu najua kuna kitu inaitwanga vocals, sijui nini nini. Mi nilikuwanga tu rapper, but nilikuwanga na hiyo tamani ya kuimba, unacheki. Lakini saa kufika hapa, hizo few days nimekuwa hapa, 5 6 days zimekuwa a lot kwangu juu nimelearn a lot pertaining music, pertaining interacting with people, socializing and discipline pia.
Amuulize Michelle pia atakuchapia. Basi situkatike katike body and soul, ni kama washa kuni na dize ndani kwa roho. Kama unaona uko nje tembea mita home, na usitatizike, twapenda Kenya na roho.
And kitu imenibambana hapa hivi ni venye nilifika hapa, our facilitators, seme tu the whole administration, they are godly people. Hiyo ndio imenibamba sana. It is easy for me to express myself to anyone because I know that they are all in one faith. I can talk to anyone about anything and learn anything from them. And most of them wako na experience kubwa sana. Na experience wakitupigia ina come as a lesson kwetu because we learn from the experiences, we learn from what they have in terms of techniques in music and all that. And it's really graceful. And the government has really done a very good, not even good, a great job in organizing a camp like this to call the youths here. Because me as Brainwavy, I've really benefited from this. Nikitoka hapa hivi najua ndatoka na something heavy, something greater to share with my people out there. And in terms of my music, itakuwa imechange sana. Now, I know my followers, my listeners will get to know the difference in my music about it. Yeah? Na sidhani kaa kuna kitu ingine. Mi tunaweza sema ni thanks to the PPMC, the government, for organizing this, giving a chance to the youth like us wenye hatuna uwezo wa kujifunza what you have learned here, because kama si wao sijui kama ningekuwa na hii opportunity mahali kwingine. So big up to them and thanks so much to the government. Huh?
PPMC Production.
Kamabeka, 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 kamabeka.
Ehe, bana ba Kenya namukhese ndi mulembe, mulembe lundi. Mukhaye mumbe kamarwi mweleselekho bulayi bwa khuba nende kamatunda kobuhuru mu Kenya. Noba nokenda mu Kenya mwefwe muno, olakubaliana nenase mbo kimianda khwang'ona bulayi po. Nocha muchisekta chobusilikhi, kamatibabu nako khuli ngaki. Nocha sye masomo, yosi sekhakobola enyuma tawe. Bona kamasomo ke primary khusoma sa free. Nocha mubulimi, birukwa nende birakwa bona busa khwikhoyera. Ewe omukeni, icha wibonere. Khuche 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 khuche.
Muno ewaloma zinang'ali.
Ai, khuli nende mulembe.
Mulembe kuno okuwambania alala.
Ai, khuli nende mulembe.
Ewele khakaba khupila sandi mukali.
Ai, khuli nende mulembe.
Newele khakaba khukhupila sandi mukali.
Ai, khuli nende mulembe.
Ayi. Amecha bachimalo manakhonenye nome emboko yabaluyese wekhoniroche luno lwimbe mulechera khoya muwulile enji wa Kenya khuli nende omulembe nende ulala mungoma nakhusimanenge ebinju bikhukhola khukhole fwesi alala ekhaba biashara kuse fwesi alala ekhaba ulimi mayi khukhole fwesi alala ekhaba Kenya runda khukhole fwesi alala sekita mbalimbali khukhole fwesi alala. Hey!
Mukenya muno emuloma zinang'ali.
Ai, khuli nende mulembe.
Mulembe kuno kukhuwambania alala.
Ai, khuli nende mulembe.
Newele khakaba khukhupila sandi mukali we.
Ai, khuli nende mulembe.
Ewele khakaba khukhupila sandi mukali.
Ai, khuli nende mulembe.
Khuche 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 khuche.
Kamabeka, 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 kamabeka. Kamabeka, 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 kamabeka.
Ehe. Bana ba Kenya namukhese ndi mulembe. Mulembe lundi. Khoya mumbe kamarwi mweleselekho bulayi bwa khuba nende kamatunda kobuhuru mu Kenya. Noba nokenda mu Kenya mwefwe muno, olakubaliana nenasombo kimianda khwang'ona bulayi po. Nocha muchisekta chobusilikhi kamadipapo nako khulingaki. Nocha sye masomo yosi sekhakobola enyuma tawe. Bona kamasomo ke primary khusoma sa free. Nocha mubulimi birukwa nende birakwa bana busa khwikhoyera. Ewe omukeni icha wibonere. Khuche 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 khuche. Ewe Mukenya muno ewaloma zinang'ali.
Ai, khuli nende mulembe.
Mulembe kuno okuwambania alala.
Ai, khuli nende mulembe.
Ewele khakaba khupila sandi mukali.
Ai, khuli nende mulembe.
Newele khakaba khukhupila sandi mukali.
Ai, khuli nende mulembe.
Ayi. Amecha bachimalo manakhonenye nome emboko yabaluyese wekhoniroche luno lwimbe.
Kenya khuli nende omulembe nende ulala mungoma nakhusimanenge ebinju bikhukhola khukhole fwesi alala akhabi biashara khuze fwesi alala yakhaba uli ni mayi ukhole fwesi alala yakhaba Kenya runda ukhole fwesi alala sekita mbalimbali ukhole fwesi alala. Hey!
Mukenya muno namuloma zinang'ali.
Ai, khuli nende mulembe.
Mulembe kuno kukhuwambania alala.
Ai, khuli nende mulembe.
Ewere khakaba khukhupila sandi mukali we.
Ai, khuli nende mulembe.
Ewere khakaba khukhupila sandi mukali.
Ai, khuli nende mulembe.
Khuche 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 khuche.
Kamabeka, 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 kamabeka.
PPMC Production.
Kenya, hey, hey, Kenya, hey, hey. Kenya, kipenzi chetu. Kenya ni shalo shefwe. Kenya twajivunia utamaduni wetu na fahari. Umoja wetu unatujenga, ubuyanzi usia iberi, undugu umetuleta pamoja. Kenya si hami, Kenya si hami, Kenya si hami, Kenya nyumbani.
Tunao wanyamapori,
Kilimo mashinani,
maziwa ya kupendeza, wanariadha na medali.
Tujenge Kenya, tujenge Kenya, ni shalo sheru. Tujenge Kenya, Kenya si hami, Kenya si hami, Kenya si hami, Kenya nyumbani. Wajibu wetu mimi na wewe ni kutunza urithi. Tushikamane, tufurahie utamaduni wetu. Tujenge Kenya, tujenge Kenya, ni shalo sheru. Tujenge Kenya, Kenya si hami. Kenya si hami. Kenya si hami. Kenya nyumbani.
Kenya nyumbani.
PPMC.
Jina naitwa Lucy Wanjiku Wanjohi kutoka Nyeri County. Mtaa nimetoka Gangarithi. Dance nilianza nikiwa class 4. Like nilianza ile wazazi wangu ni Wakatho, so nilikuwa naenda Catholic. So Catholic kunakuanga na hii stuff ya kwenda mna dance, hiyo si unaona? So nilianza hapo. Hapa nilijipata wale tuna dancing na wao confidence dancers waliambiwa kuna auditions YMCA. Walipoambiwa wakanipigia simu that morning, wakaniambia niende YMCA. So that's why what I did, nikaenda mbio juu nangojeanga nini opportunities kaa hizo. So ukisikia kuna ka opportunity mahali, mtu anga anakimbilia hiyo opportunity, unaenda unawaonyesha kenye uko nayo. So far experience yangu iko sawa. Sikuwa nadhani dance inakuanga like inaweza kuwa na theories. Nimelearn iko na theories, tumefunzwa mengi kuhusu dance. Mi ungeniuliza kuhusu dance kitambo, like mi ningekuambia dance ni kudance tu. Unakuja tuna dance, tunafanya moves, nothing else apart from that. But the time nilikuja hapa nimejifunza moves mingi, kila kitu, theories nimejua like hizo vitu zote. Hey, hii kitu inanijenga kabisa. You know, before nikuje huku mi sikuwa like hadi hizi moves za kuenda chini unasimama ilikuwa very difficult.
Guests. Makofi, makofi mazuri sana. Basi, basi, basi. Director, karibu sana. Karibu sana sir, together with Deputy Director. We may now sit, tafadhali. Asante sana. Anayeongea mbele yenu ni Edmond, kijana mpole sana. Karibuni sana our invited guests. Okay, the Director PPMC, Dr. Donald Otoyo, the Deputy Director PPMC, Dr. Abi Chokera, all officers from Permanent Presidential Music Commissions who are present here, all officers from the Ministry of Sports present, officers from Uasin Gishu County and the neighboring counties who are also present with us here, facilitators together with the peer trainers who have made this program to be successful, the manager and staff of Starbucks wenye pia wametusaidia kwa njia mbalimbali for the succession of this program, invited guests who are also relatives in whichever capacity to our participants, not forgetting participants themselves. Hamjamboni? Participants, tujipigie makofi tafadhali. The director, sir, allow me to bring to you entertainment, and it's not only ending on entertainment. I will love to add that every item that shall be performed on this stage is original compositions for the 2 weeks that we have been here. Tujipigie makofi tafadhali, participants. We'll also want to thank you for the opportunities that you've given us and even the platform. Some of us had not, due to COVID and stuff, we have not been in such a forum for, let me say, 2-3 weeks, a program that is running concurrently. Lakini sasa tumepewa that opportunity and we don't take it for granted, sir. So allow me to bring to you this first item on stage. On stage we have the Link Band. The Link, I will be introducing two bands on stage. Don't be confused. I will be starting with the vocalists who are also in our band, and I will follow to the instrumentalists who are also a band in this program. So on stage we have the Link Band being accompanied by Galactus Band. Wapigie makofi tafadhali. And they will be bringing to us a song by the title Penda. Penda is a song that is set to the theme of love for our country. Karibuni sana, if we are ready, the Link Band, twende kazi.
Nimekuwa nikiwaza kuhusu jambo fulani, kweli sisi watu moja, taifa moja, basi Wakenya tudumishe upendo, amani, tushirikiane, tuifanye kazi kwa pamoja.
Ongegonyi china o ae amesa china midi ae moyo wangu penda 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 mtima wangu penda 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 inge chametile pakucha matinetisha penda nyu chambo chamwe chamwe moyo wangu penda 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 mtima wangu penda penda inge chametile tisha penda nyu chambo chamwe chamwe. Yeye jamii gani? Yeye ni wa lugha gani? Tabaka gani? Ama mimi Mungu gani? Upendo Mungu alitupa amri tusiingie mitegoni, mwisho wetu katengana. Upendo Mungu alitupa amri tusiingie mitegoni, mwisho wetu katengana. Ongegonyi china ro ae amesa china miti ae moyo wangu penda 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 mtima wangu penda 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 inge chametile papucha matinetusha penda nyu chambo chamwe chamwe moyo wangu penda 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 mtima wangu penda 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 inge chametile papucha matinetisha penda nyu chambo chamwe chamwe. Oka. Oi, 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 njamba cia ita nĩcio ici, njamba cia ita nĩcio ici. Oi, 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 nĩtũkĩte haha twĩna ndũmĩrĩri ya bũrũri witũ, tũkĩte na ndũmĩrĩri ya kũhunjia wega bũrũri, atĩ nĩtũikaranie, oi nĩtũikaranie, atĩ nĩtũikaranie, oi nĩtũikaranie, atĩ tũikare
Makofi tafadhali, wapigie makofi. Ati woi woi. Unajua huwezi sema hiyo kitu kama ufanyi hivi kichwa. Hebu sikia tu. Woi woi, haitokei lakini nisikie. Woi woi. Hey, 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 hey. Kali sana. Wapigie makofi tafadhali. That was the Link Band. Sasa joining me on stage we have Fab 10. Fab 10 wanatuletea wimbo unaitwa Tuelewane. Tuelewane kama Wakenya, tuelewane kama waona Uasin Gishu County, tuelewane kama youths, tuelewane kama officers. Ama namna gani? Si ni ukweli kabisa? Yeah, tuendelee ku appreciate tafadhali kidogo. Tuendelee tena ku appreciate wanapojiandaa hapo pale kwenye jukwani. We continue inviting you to like our page, to follow us, to continue watching, and to our guests and to our viewers who are watching us from different destinations of this world. Tunaendelea kuwakaribisha zaidi that continue sharing the link to your neighbor, to your colleague, to your workmate, to your husband, to your daughter or to your son, ili pia waendelee kusherehekea muziki pamoja. Asanteni sana, karibu sana the Link Band.
Mababu zetu walituachia udugu kwa kutuleta pamoja kawa taifa. Twatangamana sote kila tabaka, kwa kudhamini mila na desturi zetu.
Tuelewane, tupendane, tuendeleze amani, tusonge mbele.
Kaseta kotoloita nebo chorwandit angengno komite kipagenge.
Tushirikiane, tuwajibike, tuendeleze umoja, tujenge nchi yae.
Kaseta kotoloita nebo chorwandit angengno komite kipagenge. Anahero kwe miyo wayudo jomolo kwe kelo hera e dalawa ka. Kenya mara ten mari kigera tageri mano e chenro ma awei godo.
Sifa zimetamba, taji tumevikwa, sababu ya amani na ushirikiano. Twajivunia kuwa Wakenya na sote tumejawa furaha.
Tuelewane, tupendane, tuendeleze amani, tusonge mbele.
Kaseta kotoloita nebo chorwandit angengno komite kipagenge.
Tushirikiane, tuwajibike, tuendeleze umoja, tujenge nchi yae.
Yeah. Ah. Kenya mara bende mari makweta mondo wager Kenya.
Kenya wabedi kwe, Wabed kanyakla.
Kenya mara bende mari makweta mondo wager Kenya.
Kenya wabedi kwe, Wabed kanyakla.
Nenyu Kenya agune ngetuye tugul tujenge Kenya.
Tuishi kwa amani, Tuishi kwa furaha,
Nenyu Kenya agune ngetuye tugul tujenge Kenya.
Tuishi kwa amani,
Tuishi kwa furaha.
Thayũ na ngwatanĩro nĩyo hinya witũ, wendo na ũrũmwe nĩ mũthingi witũ. Ndũrĩrĩ ciothe nĩcinyitanĩte nĩ ũndũ wa thayũ bũrũri-inĩ witũ. Tucheze dance,
Umoja,
tuimbe sote
wimbo wa
Thank you, thank you.
Wewe, makofi mazuri tafadhali. Makofi mazuri sana. Continue appreciating them. Tafadhali, kama utafika hapa mbele pia you will be appreciated fully, you will be appreciated fully. Asante sana. That was Tuelewane. Tuelewane, sijui tufanye nini. Lakini mmesikia wimbo imeenda mpaka imechange dialects, wameimba kwa Kijaluo, wameimba kwa Kiingereza, wameimba kwa Kiswahili, wameimba kwa lugha yoyote yenye unaongea ama yenye unajua. Ama namna gani? And they've just learned that in this camp. Mwenye ameimba Kijaluo hata si Mjaluo hata kidogo. We are all Kenyans. Ama namna gani? Ndio hivyo sasa. Sasa wanaoungana pamoja na mimi ni dancers, wapigie makofi. Ndio hawa dancers hapa hivi waki accompany wimbo unaoitwa Vijana Leo by Jelbs Band. Vijana Leo by Jelbs Band being played by Lux the Band. Twende kazi tafadhali. Sorry kidogo tu. Tunapoendelea, naendelea tu kuzidi kuwakumbusha kwamba all these were original compositions, original compositions. All this that has been happening here is original compositions. So msidhani kwamba ni works zenye zilikuwa zimetunzwa kitambo. All these are original compositions na tunaendelea pamoja zaidi. Sawa sawa. Sawa sawa. Yes. Asante sana. We continue inviting those who are following us through social media handles. We continue thanking you. We continue thanking you for sharing with us, for sharing the link to your colleagues. We continue thanking you for even we continue thanking you for even finding time or creating time to log in. Asante sana. Tuna sort to something with our mitambo kidogo huko nyuma because there are power fluctuations, but.
So far experience yangu iko sawa. Sikuwa nadhani dance inakuanga like inaweza kuwa na theories. Nimelearn iko na theories, tumefunzwa mengi kuhusu dance. Mi ungeniuliza kuhusu dance kitambo, like mi ningekuambia dance ni kudance tu. Unakuja tuna dance, tunafanya moves, nothing else apart from that. But the time nilikuja hapa, nimejifunza moves mingi, kila kitu, theories, nimejua like hizo vitu zote. Hey, hii kitu inanijenga kabisa. Before nikuje huku mi sikuwa like hadi hizi moves za kuenda chini unasimama ilikuwa very difficult. But sahii hadi kulala chini kufanya nini, hakuna kitu siwezi fanya. In fact imefanya nikuwe na hiyo nini. Sasa hadi niko na morale. Kesho sasa niraukie zingine. Inaweka mtu tu morale. Morale, una feel tu kuenda kufanya hizo vitu. Hiyo ni kitu yenye nilisema. Wasee wengi wenye wanapenda dance lazima niwafunze. Tena juu najua nitatoka huku na skills mingi sana. 'Cause so far niko na skills mingi bado. Sasa nataka mingi kabisa juu nitatoka nazo. Niende nifunze madancers wengine. Asanti sana kwa hii opportunity yenye wametupea. Hii kitu Wametupea tu opportunity poa. Kwa sijui tumepata wapi kitu kaa hii tena.
Tangu tuchukuage uhuru, Abakenya mufisanga ekulu, bulinyanga hulisanga evinulu, Wakenya wote tushasonga mbele. Tangu tuchukuage uhuru, Abakenya mufisanga ekulu, bulinyanga hulisanga evinulu, Wakenya wote tushasonga mbele.
Nchi ya Kenya fahari yangu, nchi ya Kenya fahari yangu, nchi ya Kenya fahari yangu, twapendeza kimaendeleo. Nchi ya Kenya fahari yangu, nchi ya Kenya fahari yangu, nchi ya Kenya fahari yangu, tulipo jana hatupo leo.
Nchi yangu fahari yangu, cheki. Najivunia kuwa Mkenya, nchi ya amani, baraka tele, naishi bila wasi, asali tele, imenipa kilimo, imenipa elimu bora, imenipa uchumi, imenipa uongozi bora, imenipa tibabu, imenipa huduma bora, imenipa imenipa.
Yo.
Karibu Kenya, nchi ya maendeleo. Njoo Kenya, tumewazidi kimpango. Kila wikendi, kila vacation, ni mbuga za nyamapori, Ovunulu overloaded, Kakamega County na Missy Brag. Kuna marodi fiti, miundo msingi kwa wingi. Sisi ni wazii, SGR iko fiti kabla mob na unity, Obusuma real deal, nyama sukuma on the side.
Tangu tuchukuage uhuru, Abakenya hutsanga Ikulu, bulinyanga hulisanga evinulu, Wakenya wote tushasonga mbele. Tangu tuchukuage uhuru, Abakenya hutsanga Ikulu, bulinyanga hulisanga evinulu, Wakenya wote tushasonga mbele.
Nchi ya Kenya fahari yangu, nchi ya Kenya fahari yangu, nchi ya Kenya fahari yangu, twapendeza kimaendeleo. Nchi ya Kenya fahari yangu, nchi ya Kenya fahari yangu, nchi ya Kenya fahari yangu, tulipo jana hatupo leo. Mishemishe kibao mazao tuweze vuna, wote mbele mbele, hakuna kurudi nyuma. Kwa michezo tupo juu duniani kote twavuma, 'cause tuna wasanii, tuna wachezaji, tuna wale wa kutoka siaka wakimbiaji, tuna watalii, viongozi maridadi, tuna katiba ya kutugather wote hadi so tunapendana kama mtoto kwa mama. Ni Kenya kwetu bahari na situlishazama, utamaduni na mila kama vile zazama. Kweli Kenya tuko mbele, hakuna kubishana, 'cause elimu fine fine, barabara fine fine, wasanii wanafanya tuna wine wine, elimu fine fine, barabara fine fine.
Tangu tuchukuage uhuru, Abakenya hutsanga Ikulu, bulinyanga hulisanga evinulu, Wakenya wote tushasonga mbele. Tangu tuchukuage uhuru, Abakenya hutsanga Ikulu, bulinyanga hulisanga evinulu, Wakenya wote tushasonga mbele.
Nchi ya Kenya fahari yangu, nchi ya Kenya fahari yangu, nchi ya Kenya fahari yangu, twapendeza kimaendeleo. Nchi ya Kenya fahari yangu, nchi ya Kenya fahari yangu, nchi ya Kenya fahari yangu, tulipo jana hatupo leo.
Mungu ako na sisi. Mungu ako na sisi. Mungu ako na sisi. Ndio maana Wakenya tuko mbele. Mungu ako na sisi. Mungu ako na sisi. Mungu ako na sisi.
Tuchukuage uhuru, Abakenya hutsanga Ikulu,
Bulinyanga hulisanga Wakenya wote
tushasonga mbele. Tangu tuchukuage uhuru, Abakenya hutsanga Ikulu,
bulinyanga hulisanga
evinulu, Wakenya wote tushasonga mbele.
Nchi ya Kenya fahari yangu, nchi ya Kenya fahari yangu, nchi ya Kenya fahari yangu, twapendeza kimaendeleo. Nchi ya Kenya fahari yangu, nchi ya Kenya fahari yangu, nchi ya Kenya fahari yangu, tulipo jana hatupo leo.
Tangu tuchukuage uhuru, Abakenya hutsanga Ikulu, evinulu,
bulinyanga hulisanga Wakenya wote.
Okay, mi naitwa Ishmael Lenana. Mi natoka Kajiado County, town inaitwa Kitengela. Ndio nianze, ndio nijue naweza dance. Kulikuwaga na hii, si unajua hizi ma road show, hizi ma advertisements za magari, unaweza pata lori ya Safaricom inapita na inasimama pale. So kulikuwa na huyu boys fulani MC, alikuwa ana pick mtu randomly. So mi nilikuwa kwa hiyo crowd, nimetulia, nikasikia amenipick, amenipandisha wapi kwa track. Hapo tulikuwa ni kushindana kudance. By then sikuwa najua anything. Sasa nashindwa na do nini. Venye beat iliekwa, mi nilitoka venye na so sahii na learn more. Sahii na niko fit na furahi juu ningehata hiyo opportunity kuna vitu singejua. So mi naweza sema sahii venye Niko nimeadvance kiasi juu kuna sasa ukiniuliza dance ni nini, naweza kuambia dance ni nini. Unaweza niuliza dance ikana aspect mingi, kana element mingi, naweza kuchapia. Lakini before ungeniuliza mimi ningekuambia dance ni kudance, kuwekwa ngoma na kudance. So mimi sasa naweza sema PPMC manze kwa kunipea opportunity, mimi nashukuru juu wamefanya ni advance skills zangu, knowledge yangu ya dance. Unaona, na kujuana na wasee wengine pia. Mimi naweza waambia nawashukuru tu, nawashukuru ile mbaya. Sijui naweza wapea nini, lakini ingekuwa ni hiyo uwezo pia ningefanya. Lakini nawashukuru serikali pia naishukuru juu kuhold kitu kama hii ya kusaidia msee na hakuna kitu anatoa na bado ana learn bure. Si rahisi. Ukipewa hiyo duty hiyo peke yako itakulemea. So mimi naweza sema gava yetu na PPMC wanafanya kazi tu fiti na iko kitu inaendelea isistop.
PPMC Production.
Nchi yangu, fahari yangu, ndahuyanza bande milele na milele. Sisi watu watulivu, tunapendana, tunafana. Amani
All right. So on stage we have Jelbs Band together with Lux Band. They are bringing to us a song, Kenya Yetu. Twende kazi tafadhali.
Number one, Kenya yetu. Number one, kweli uri number one. Number one, Kenya yetu. Number one, kweli uri number one.
Nchi yetu kweli kipenzi chetu, utamaduni wetu twajivunia. Tujenge Kenya, tukuze urithi wetu, wajibu wetu sisi sote kwa pamoja.
Mazao yetu yanatulisha sote, utalii unaleta faidisha, serikali yetu inatustawisha. Vijana leo twaimba Kenya yetu, vijana leo twaimba Kenya yetu, Afrika yote, Afrika yote, dunia nzima kweli tuko namba moja. Tamaduni zetu,
Fahari yetu,
namba moja kweli uri namba one.
Mikoa mbalimbali sote pamoja tumeungana kujenga nchi yetu kwa jitihada sote twaendelea, hata kamwe sisi haturudi nyuma.
Twasonga mbele sote kwa pamoja, tufanye kazi ili tufanikiwe maisha yetu, furaha yetu, tusaidiane, tujenge Kenya, tujenge nchi yetu kwa pamoja.
Tamaduni zetu, fahari yetu,
Wajibu wetu mimi na wewe.
Kukuza urithi, mila na desturi zetu.
Vijana leo twa Afrika yote, dunia nzima kweli tuko namba moja. Tamaduni zetu,
fahari yetu,
namba moja kweli uri namba one. Ote kuna
fahari yetu,
namba moja kweli uri namba one. Muruzik, fahari yetu, namba moja kweli uri namba one. Oteptanun, fahari yetu, namba moja kweli uri namba one. Kemeni tugul,
fahari yetu,
namba moja kweli uri namba one. Muruzik,
fahari yetu,
namba moja kweli uri namba one. Erongori,
fahari yetu,
namba moja kweli uri namba one. Isikutiwe, fahari yetu, namba moja kweli uri namba one. Na Mugithi we, fahari yetu, namba moja kweli uri namba one.
Wapigie makofi tafadhali. Murisik. Eh. Ehe. Kweli huli Number one, PPMC we. Kabisa. Kweli huli number one. Participants ye. Kabisa. Ade huli, huhi, huli si huhi. Jipigie makofi tafadhali. Hii ilikuwa vijana leo. Vijana leo, that was our item number 3 from my program here. I'm still being joined in by dancers now. I've just changed from the male species now to female species of dancers. Wapigie makofi hawa ladies. Ona vile wameng'ara, wamengoja tu nimalize. The group on stage is called Quencher Band. Quencher Band, inueni tu mikono, inua microphone. Ndio hao Quencher Band, tafadhali. They'll be accompanied by Lux Band, bringing to us a song entitled Emenyo. Emenyo in Kalenjin means country. We were somewhere, some people sang, Etwani ya Buhire. Etwani, I know it doesn't mean country, but enze yetu nengiere mumesikia to that kibao here. By the way, those items that have been playing here were our original items. Karibuni sana, Emenyo on stage.
Kichame tugul emet nenyon, kichame tugul Kenya. Kichame tugul emet nenyon, kichame tugul Kenya.
Kichame tugul emet nenyon, kichame tugul Kenya. Kichame tugul emet nenyon, kichame tugul Kenya.
Najivunia kuwa Mkenya, niko imara, kazi nitaifanya kuilinda nchi yangu.
Kwa wazee, kwa vijana, tuungane sisi sote, tudumishe amani kote, tufurahie fahari yetu. Tuitunga ngobea kwa kumwia, nundu utunengie sindunzeo. Kichame tugul emet nenyon, kichame tugul Kenya. Kichame tugul emet nenyon, kichame tugul Kenya. Kichame tugul emet nenyon, kichame tugul Kenya. Kichame tugul emet nenyon, kichame tugul Kenya.
Urembo wako huu wavutia mataifa, nani atakayekataa kuja kujionea?
Ahero Eldoret mang'eny oting'o home of champions dalawa. Aheri ten mang'eny oting'o home of champions dalawa. Sports club, airport, Orito duto, mpira duto.
Wangodo, bende wangodo, wangodo, Bende wangodo.
Olaleyo kichame tugul, olaleyo kichame, olaleyo kichame tugul, olaleyo kichame.
Kichame tugul emet nenyon, kichame tugul Kenya. Kichame tugul emet nenyon, kichame tugul Kenya.
Kichame nchi yetu, tuyatunze mazingira, tuishi kwa amani, tujenge uwiano.
Nakupenda nchi yangu. Yeah. Kichame tugul emet nenyon, kichame tugul Kenya. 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 Kichame.
Hey. Okay. Makofi tena zaidi, makofi zaidi. Sana zizi wanachukua usukani. Mumechoka? Ndio hao wanachukua usukani. Nakupenda. Kwani mmesahau na mlikuwa mnaimba jamani? Angu.
Sawa kabisa, ndio hao wameimba pamoja, tunapenda nchi yetu Kenya. The following item is called Kenya on Top. Watu wa Kenya mko wapi?
Top.
Ndio hiyo sasa. That was a request by one of the viewers mwenye ako anatufuata sana on social media. Twende kazi kama tuko tayari, rappers.
Kenya yetu wapi?
Kenya yetu on top.
Kenya yangu wapi?
Kenya yangu on top. Kila kila ngwere manto ya kokoto. Kenya iko kwa damu na mizizi walai. Tuko so blessed, kuna mbuga za wanyama, wachezaji Olunga na Victor Wanyama. Yeah. Legend Wangari Maathai, Daudi na kumsifu Mungu sina budi furahia. Nchi yetu kwa MPs na wakilishi. Nacheza beba tu nimecheza.
Kenya yetu wapi?
Kenya yetu on top.
Kenya yangu wapi?
Kenya yetu on top.
Kenya yetu wapi?
Kenya yetu on top.
Kenya yangu wapi?
Kenya yetu on top. Ai jambo, yani mambo, karibu kwetu emet, makitinye jambo.
Metinye ngala.
Mwaiwa bwana. Ameja na emet, mwaiwa bwana.
Sawa.
Hey.
Jebi, Kiswahili keti, huku Kenya kuna vitu bado hujacheki.
Kama gani?
Kama Saima.
Amboseli.
Na bado kuna mingi zenye bado hujasuru.
Nenyo, eme, nenyo, karibu kwetu bambe, eme, nenyo, nemu, nenyo, eme, nenyo, karibu kwetu Kenya, eme, nenyo.
Kenya yetu wapi?
Kenya yetu on top.
Kenya yangu wapi?
Kenya yetu on top.
Kenya yetu wapi?
Kenya yetu on top.
Kenya yangu wapi?
Kenya yetu on top.
Kenya rada safi tuko rien kama bullet. Leli tunang'aa kama nuru gizani. Toka bara hadi pwani Mombasa. Tazama mazingira yetu yavutia mboka. Usiku na mchana twajigamba kinara. Hakuna matata, huku tu ni raha. Jeshi letu shwari la tulinda ka ikulu. Piga sala zote na shukrani kwa Mungu.
Nchi yangu, mambo yangu, Kenya yangu on top. Kuta mitaani watu Najigamba kwa Mkenya, kweli naipenda kwa madaha sidondoki.
wanapiga top.
Mimi nawapa Kenya yetu wapi?
Kenya yetu on top.
Kenya yangu wapi?
Kenya yetu on top.
Kenya yangu wapi?
Kenya yetu on top.
Kenya yetu wapi?
Kenya yetu on top.
Mashujaa wetu walitupigania.
Oh na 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 na.
Ndio maana Kenya yetu iko hapa, sisi tunajivunia. Mashujaa wetu walitupigania.
Oh na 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 na.
Ndio maana Kenya yetu iko hapa, sisi tunajivunia.
Daima mimi
Kenya najivunia, naipenda tena nitaikufia. Daima mimi Kenya najivunia, naipenda tena nitaikufia.
Daima mimi Kenya najivunia, naipenda tena nitaikufia. Daima mimi Kenya najivunia, naipenda tena nitaikufia. Vijana wazee sisi tuimbe,
naipenda Kenya nitaikufia.
Wakenya wote sisi tuimbe,
naipenda Kenya nitaikufia.
Vijana wazee sisi tuimbe,
naipenda Kenya nitaikufia.
Wakenya wote sisi tuimbe.
Ati Kenya yetu wapi?
Kenya yetu on top.
Kenya yangu wapi?
Kenya yangu on top.
Kenya yetu wapi?
Kenya yetu on top.
Kenya yangu wapi?
Kenya yangu on top. On top. On top. On top. On top.
We, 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 we. Makofi mazuri jamani, makofi mazuri. Ati Kenya yetu wapi? Wacha ni imitate mmoja wao. Kenya yetu wapi? Karibu nianguke, poleni sana. Kenya! Sema daima mimi Kenya. Kenya! Kenya! Okay, tuna switch gear kidogo to the journey. The journey. Journey inamaanisha nini, participants? Tumeenda wapi? Kwenye densi, densi, densi. Karibuni sana dancers, dancers, as they take your stage. Cables. Okay. Okay, karibuni sana. We are going to the next item. It's a dance entitled The Journey. I would love to appreciate Teacher Sly on this item. Pigie makofi, ako pale, amekaa chini. Pia singependa kumkosa kumshukuru Millicent Sisika on this item. Abiatha pia singekosa kumuhusisha katika uga huo.
Alafu pia Edmond mwenyewe pia singependa kumsahau. Twende kazi, if you are ready, let's take it from the top, the journey.
PPMC Production. PPMC Production. PPMC Production. PPMC Production.
Makofi mazuri sana. Inaweza haiwezi? Hey, this is 14th National Youth Training Program yenye tunafanya since we started back in the days. Na kama tunaweza achieve this in only 14 days. Bwana Director, naomba utuongezea extra 14 days.
Si ndio participants? Okay, just extra bus one day for extra 1 week for, nirudie? Sawa, amesikia tafadhali, amesema anafuliza ataongeza that extra 1 week. Kufuliza iko allowed. Okay, hebu nione kama mnaelewa hii wimbo. Ebururet Korenyo. Kibao kinachofuata ni Ebururet Korenyo kikiletwa na Clean Voices accompanied by Wajameni Band. Karibuni sana, twende kazi.
Utofauti wetu ndiyo nguvu yetu, urithi wetu ndiyo fahari yetu. Tushikane mikono, tuje pamoja, tukimwomba Mungu tutasonga mbele.
Iberurot korenyo,
Iberurot korenyo, Mungu umeibariki nchi yetu.
Iberurot korenyo, nĩũrathimĩte bũrũri witũ.
Iberurot korenyo, twafurahia fahari yetu. Ai.
Mazao ya shamba, ardhi yenye rutuba, tuna madini yetu, umoja wetu tunaridhia. Jambo bwana, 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 hakuna matata, matata, matata. Tuna uhuru wa kujieleza, hey, kwa lugha zetu na miziki yetu, hey. Kenya yetu kweli inapendeza, hey. We thank God, we say amen. Tuna wĩyathi wa kwĩrutĩra, hey. Ũndũire witũ na ũgai witũ, hey. Kenya yitũ nĩ yendekete, hey. Twacoka ngatho tũkaha.
Iberurot korenyo,
Nĩũrathimĩte bũrũri witũ.
Iberurot korenyo, Mungu umeibariki nchi yetu.
Iberurot korenyo,
Nĩũrathimĩte bũrũri witũ.
Iberurot korenyo, twafurahia fahari yetu. Umoja ni ngao, twajivunia mila na desturi, twasherehekea utamaduni wetu, unavutia amani, unavutia upendo, ibukalie achonye.
Iberurot korenyo,
Nĩũrathimĩte bũrũri witũ.
Iberurot korenyo,
Mungu umeibariki nchi yetu.
Iberurot korenyo,
Nĩũrathimĩte bũrũri witũ.
Iberurot korenyo,
Twafurahia fahari yetu. Twende, twende. Iberurot korenyo,
Nĩũrathimĩte bũrũri witũ.
Iberurot korenyo, Mungu umeibariki nchi yetu.
Iberurot korenyo,
Nĩũrathimĩte bũrũri witũ.
Iberurot korenyo, twafurahia fahari yetu. Twende.
Makofi mazuri sana.
Hey, hey, hey. Ati Iberurot korenyo, Mungu ibariki. Iberurot korenyo. Iberurot korenyo. Ay. Wapigie makofi. Let me just do a quick introduction hapo nyuma. Kwenye lead guitar kuna Wallace aka Waya Moto. Mpigie makofi pale. Kwenye drum kuna Joel aka Man of God. That drummer there. Kwenye keyboard we have Jubilee aka Jubilee Insurance. Mpigie pia makofi pale. Na pia kwenye bass we have Jojo aka Sawa sawa, ndio huyo sasa mmesikia. Wanatuletea, wana accompany this group by the name Big Tunes, wakituletea Ombi Letu, Ombi Letu song. Take it from the top.
Yeah, la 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 la, yeah. Yeah, la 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 la. Yeah, la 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 la. Yeah, la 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 la. Yeah, yeah. Tunaungana, tushirikiana, tuko pamoja, taifa moja, twaiombea Kenya.
Asante kwa afya, hekima, maarifa ya kujenga taifa, ulinzi bora twafurahia.
Twaiombea Kenya, Mungu tuongezee. Tunashukuru, twaiombea Kenya, twaiombea Kenya, Mungu tuongezee. Tunashukuru, twaiombea Kenya. Mungu tunashukuru kwa biashara zetu, mashamba yetu, mifugo yetu, twala twashiba.
Uhuru tunao, sisi ni wazalendo. Ubunifu, talanta, uwezo na nguvu ya kusonga mbele.
Twaiombea Kenya, Mungu tuongezee. Tunashukuru, twaiombea Kenya, twaiombea Kenya, Mungu tuongezee. Tunashukuru, twaiombea Kenya.
Makofi mazuri jamani, makofi mazuri. Asante sana. Tunaiombea Kenya kweli kweli. Bwana Director, allow me to recognize these three gentlemen. We have Andrew, Albi, and Danko who are within us. They were following us in such like a program while we were at Kakamega last month, last 3 weeks, and they watched the last performance. And from there, they accommodated one of our participants called Michelle Adhiambo, who joined their agency. Leo, wamesema wakuje sasa wa watch live. I hope all my lady dancers hapa hivi wataingia modeling. Na wanaume hapa, okay. My lady dancers wote I hope pia wataingilia in that agency. Na tunawashukuru sana. As we empower youths at a national level, tunawashukuru nyinyi wenye mna empower from even within, from what they can access directly from within. Asanteni sana. The kibao ambacho kinafuata watu wame request sana on social media. Na tafadhali kikichezwa usilog out. There's still more that shall be happening here. We are going for a short commercial, a commercial break actually, a very short comma after this kibao. Hiki kibao kinaitwa Harambee. Twende kazi Harambee.
Umoja wetu wa kitaifa ndiyo nguzo ya nchi yetu. Tukiungana sote pamoja, tutaijenga Kenya yetu.
Kwa amani na upendo tuendeleze utu wetu. Haya yote tukizingatia, baraka tele tutapokea.
Vijana, wazee, kina mama, tunaweza tukiungana. Furaha, usawa na ustawi, Mungu Baba tatujalia. So pull up, pull up, njooni wazalendo sote tuimbe. So pull up, pull up, njooni wazalendo sote tuimbe. Harambee, pamoja tutafika kilele. Harambee, na Kenya tutaishi milele. Harambee, pamoja tutafika kilele. Harambee, na Kenya tutaishi milele.
Twist cheza.
Watiyo matek puothe wanya, dongruok wa donge ema riwowa, tero maber kelo kanyakla, jo Kenya duto wan jodhok achiel.
Bũrũri witũ nĩ mũrathime, tũikaranie hamwe na thayũ. Maya mothe nĩ magegania, tũine ithuothe twĩ hamwe.
So pull up, pull up, njooni wazalendo sote tuimbe. So pull up, pull up, njooni wazalendo sote tuimbe. Harambee, pamoja tutafika kilele. Harambee, na Kenya tutaishi milele. Harambee, pamoja tutafika kilele. Harambee, na Kenya tutaishi milele. Harambee.
Fika kilele. Harambee, na Kenya tutaishi milele.
Twende, twende, twende. Tunakula kiapo sasa. Hey. Tunaapa tutaungana
tena na tena,
udugu pia na usawa,
tena na tena,
uzalendo kuendeleza,
tena na tena,
na kwa pamoja tutasimama
tena na tena.
Harambee, harambee,
harambee, pamoja tutafika kilele. Kenya tutaishi milele. Harambee, pamoja tutafika kilele. Harambee, na Kenya tutaishi milele.
Oh, appreciate the director. Appreciate the director. Sasa twende tu den, twende tu den peke yetu, tuendelee tu, tuendelee tu ben. Kwani mnaniacha uwanjani peke yangu? Okay. Peke yangu sasa. Peke yangu sasa. Peke yangu sasa. Ehe. Ehe. Sema tena harambee, twende. Harambee.
Pamoja tutafika kilele.
Sema
harambee, na Kenya tutaishi milele.
Na mwisho
harambee, pamoja tutafika kilele. Harambee, na Kenya tutaishi milele.
Hey, hey, hey. Wa, mumeniona? Tafadhali mtu anisaidie maji ya machungwa kidogo, maji ya machungwa. Sly, nisaidie hiyo maji ya machungwa. Maji ya machungwa Sly. Niko serious zake, sijui mbona mnanichukulia kijokes. Hawa ai, hiyo nayo kijo. All right, all right. Pigia Deputy Director makofi tafadhali. Lakini bado hatujasahau ombi letu bwana director, ili to dance next week tusaidie tu extra 10 days. Ama namna gani? Next week tutakuwa tuna dance vile vile with new songs. Pengine tutatoa wimbo ingine with a different title. Harambee, pamoja tutafiki milele. Harambee. Ya mwisho, asante sana. Aliyekuwa akiongeza hiyo program ni Edmond Obila. Mnipigie makofi tafadhali anapoalika Deputy Director PPMC Dr. Chokera to carry on. Remember we are just on a koma tu. A koma tu. Sentence bado inaendelea. Yaani inamaanisha music bado ipo. Sawa? Asante sana Director.
Thank you, Edmond. Makofi kwa Edmond. Bwana Director, while we were here, kuna meme tumelearn. Meme ama meme. Wacha tujaribu. Mauta, mauta! You have heard it. Na pia, just to see that we are still musical. Harambee! Harambee! Indeed we will. Our director, Dr. Donald Otoyo, our facilitators that have turned this concert into what it is today, our colleagues from the Ministry of Sports, Culture and Heritage, representatives from the Sports Fund who have made this possible, any other government officers that are here, national and county, my colleagues from the Presidential Music Commission, participants, ladies and gentlemen, good evening. Sir, before I invite you to talk to us, allow me to make a couple of observations. The last song exemplifies what this camp and what these camps are to us. One, as a commission, but two, as a society. Your participants, na facilitators, and everybody else that is joining in. We are out to work to, for lack of a better word, to indoctrinate, to inculcate into us as young people what we believe in as a country, our national values, qualities of good governance. Because wanatuambia ama wamekuwa wakituambia uongozi unaanza lini? Kesho, isn't it? Ninaweza paza sauti. For now, thank you. That we are trying to get ourselves to believe and to live our national values. That's why we are eager and anxious to talk and sing, nothing but talking and inculcating to these young people, lovely young people, our national values, from integrity to patriotism, to equity, to equality, to love, peace, patriotism, name it. Because we believe that if we sing and practice and live it, then tomorrow and the day after, we are able to perpetuate it. We are able to pass it on. Because you have to believe it. You have to believe the gospel. You have to believe the gospel before you start preaching it, isn't it? So thank you very much, sir, for this opportunity to be able to have the opportunity to let our young people think and live and see where we are coming from. But today is not my day. So I take this opportunity to invite our director to address us and take us to the next level of this evening. Dr. Donald Otoyo, karibu sana.
Mauta, mauta, mauta. I've also been converted. Thank you. That's part of the act. So our distinguished guests, Our dear facilitators, our dear peer trainers, our dear mentees, our dear participants, all government officials here present from national government, county government, our family members present here, all our dear friends, fans, family, watching from home or wherever we are, good evening. Good evening. Let me take this opportunity before I share with you the remarks for this evening. I share with you the remarks for this evening. Very, very sincere congratulations to you all participants. To you, our dear facilitators, peer trainers and mentees, staff of PPMC, and all those who've given their souls out to make this a success. Greetings from our Cabinet Secretary, Ministry of Sports, Culture and Heritage, Dr. Ambassador Amina Mohamed, through whose leadership, guidance, and very, very, very good support that we've seen us do this new series of trainings countrywide. She says hello and congratulations. Greetings from our Principal Secretary for Culture and Heritage, Madam Josephta Mukobe, also passes her congratulations, and through again, through her leadership, through her support, we've been able to do these camps. We've been to Kakamega, where we did the Western region, and now we are here in the Rift Valley, doing this one series of camps, and there are many more to come. They would have loved to be here with us, but due to many other engagements and duty, they were not able to, but you've seen the many officers who've been sent to come and be with us and work with us from the ministry. Also, greetings from the CEO of the Sports Fund, Bwana Wambugu, who also could not be with us tonight, but sent us officers and representatives from the Sports Fund who were here with us today. And these are the people who've supported us to be able to be here. So let's appreciate them with a round of applause. So when I speak here, I'm wearing very big shoes, and I hope they will not be left on stage as I walk. So, ladies and gentlemen, we are honored to host the 14th National Talent Development Program in Music and Dance. The Permanent Presidential Music Commission has been doing these programs since 2008. We've held county programs, we've held national programs, and you may wonder why the 14th national program now. It's because in the past, you had to do a series of other training programs before you graduate to the National Talent Development Program. But for this camp, we auditioned and got some of the very best talents from Rift Valley. And as we were designing the program, we decided we are going to add a little bit of sugar, a little bit of top dressing, and a little bit of spice by ensuring that this camp and the other camps that we've held will not only be a mixture of the youth of Rift Valley, but we wanted to create networks across the country. And we've taken some people from Rift Valley to other camps in other regions. And we've brought people from other regions to this camp.
so that we can continue building on our national values, building on our integrity, building on our unity, building on our brotherly love, so that we are able, from this camp, you have networks across the country. In the past, we've been able to train very successful musicians who've done or are still doing very well in the music industry. And it's with this faith that we know, we are 100% sure that as you graduate from this camp, you will leave a mark wherever you go. You will create a new beginning. You'll be able to have a new start and a new impetus into the industry. We would like to appreciate our partners who have worked with us through the journey: Kenyatta University, the Department of Music and Dance, Technical University of Kenya, the Department of Music and Performing Arts, Maseno University, Kabarak University. These institutions have worked with us and they have taken graduates from our training programs and provided them platforms where they've continued with their education to pursue either diploma programs, certificate programs, degree programs. And we are proud to tell you that we have graduates from this program who have not only gone to institutions of higher learning, but now to serve the same institutions of higher learning. We would like to appreciate Sarakasi Trust for their continued support through, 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 and through. Through this partnership, we've been able to grow the area of dance in this country. We've been able to train dancers. Some are working now locally, others internationally through this program. We continue to celebrate you, Sarakasi, and continue to appreciate your support. And for every single time we've requested for technical support from experienced trainers, including Teacher Sly, and Coach Edu, they've continued to be with us, work with us, and we've continued to work together in training dancers. And tonight, you saw it all. You've seen how amazing and how great talents we do have in this country. Ladies and gentlemen, in this camp, we were able to train 33 participants in voice, 8 in guitar, 3 in keyboard, 3 in drums, and 23 in dance. This would not have been possible without the sacrifice that we've continued to see from and the dedication from our facilitators and peer trainers. We appreciate you and we continue to pray that God may continue to give you the same heart to continue to work with us in this journey. It's not easy for professional musicians to be able to sacrifice 2 weeks fully from morning to evening, when our program starts at 6 a.m. with aerobics, running all the way to 11 p.m. midnight, working. Others even continue to work in their rooms overnight, mixing, working on your songs, helping you work through the night, writing your songs, working with you every journey that you've had here in those 2 weeks. So we celebrate you and we congratulate you. I would like to take this opportunity to say a few remarks and words of encouragement to our dear participants. Yes, we shall give you a certificate of graduation from this training camp. A very, very powerful certificate. And through partnerships with institutions of higher learning, for those of you who may want to pursue that line, through the networks you've had in this camp, for those of you who may want to dive straight into the industry, we've seen many, many doors open. And we are here, we will walk with you, and it does not end here. This is only but a beginning of a beautiful journey. We shall walk with you. Back at the ministry, we are always, always working on developing new policies, new opportunities that we will be able to work together to be able to grow this sector. My word to you is that you are among the very lucky few to have been put in a program fully funded by government, all your expenses paid for, and your focus was only on growing your talent. We encourage you that when you go back, please make the difference. Hold someone's hand, walk with them. The way the facilitators have held your hands and walked with you, hold someone else and walk with them. And let us have that ripple effect. Let us have that growth within the sector, because you are not the same. I've seen most of you tonight. Hey, Mustafa. Eh? Ameangusha show. Eh? Wow. Kumbe was hiding even during rehearsals. To my attention, nothing has been brought to my attention. I have not had any one incident of indiscipline. At the beginning of the camp, I even told you if there will be an issue, I will send you home, because we must be accountable to public resources and give that opportunity to someone else who will be more serious. We've not had a single case of indiscipline, which means we are truly, truly hopeful that when you go out there, you will keep the same discipline. You'll make the difference. We've talked, we've shared, we've had sessions. From your skill labs, where you are learning your instrumental practice, to when you're on stage, when you're learning your performance practice, when you're doing your music appreciation, when you're doing your songwriting, when we studied copyright, contract writing, music business, branding, publicity, networking, all that put together, you are a powerful resource for this country. And thank you for applying that and using that talent to grow our national values. All the songs I've heard tonight are very, very powerful songs. And we promise you, as PPMC, we shall be your first client with that music. We continue to encourage you that when you go out there, continue with the same discipline. Bila kafegi, you don't need ako kafegi. Si ni kweli? Si ni kweli? If you can do it for 2 weeks, then you can survive. All right? So those reforms we've talked about, those issues we've shared about, those talks we've had of mental health, all right? Always feel free to reach out to a friend. Always feel free to reach out to us. We will work with you. Sometimes we talk, we share, and it's only when you talk to a friend and you thought your problem was so big that you realize, afadhali mimi. Si ni kweli? So we'll continue sharing. Don't be afraid. We'll continue working with you. And we pray that this is only but a start to our journey together. You've met the PPMC family. You've met the members of staff. I shall still call all of them in front here so that we can reintroduce, all right? So that even those watching us online, your parents, your families, can also see the people who are behind this great transformation. So I request that maybe all our, oh sorry, join me on stage.
And if we can have a mic or two going round so that in the previous graduations, I've had the honor of introducing them. But today I would like each one of them to say something so that our viewers at home will also be able to hear their voices and also appreciate this amazing team. And as they come, I would also like to appreciate some facilitators who were with us in the course of the camp, but were not able to be with us tonight. We had Madam Muthoni Njenga from Technical University of Kenya, who came and worked with you matters to do with life skills and mental health. We had Madam Sharon Wata from the Kenya Copyright Board, who worked with you matters to do with copyright, intellectual property, contract writing, agreements, isn't it? Then we had other musicians, Mark Munene, we had Victor Kimeto, Amatots, we had Thelma Mohammed. I don't know whether I've forgotten someone else. All right. So these ones, they are actually watching us online. So let's appreciate them. As I take this moment to introduce the facilitators and have them say a word, perhaps starting with Madam Lydia.
Ahu. Ahu. Ah, ah, ahu. Yay, we have made it to the end and we are so happy. My name is Lydia Ndwiga. I gladly loved to take you through vocal coaching and performance, and I totally loved working with each one of you. I am a vocal coach, gospel minister, singer, performer, and I have loved working with you guys, and I have learned so many things about you. So after this, please don't forget what we have said. Tumeongea mengi, si ndio? Yeah, we've talked a lot. So don't let it end here. Just keep doing what you're doing. We started right where you are, and we are here where we are now. And hopefully, hopefully in the future, we shall see you here with us as well, right? God bless you.
Thank you. Madam Lydia will also not tell you, but she's an alumni of Kenyatta University, Department of Music and Dance. Thank you. Bazoo. Michelle?
Hey, Ikinduru wapi bamba? Sawa sawa. Michelle is my name and music is my game. Director ameamua kutuanika bila pegs. But ni sawa tu. I don't even know what I am. Okay. I am hata nimesahau. Multi-instrumentalist, composer, songwriter, singer, and finger dancer. Thank you. Mumecheza kama nyinyi, mumecheza poa, nimeenjoy show na muendelee hivyo hivyo.
Thank you, Michelle. A master instrumentalist indeed. There's no instrument that Michelle doesn't play. An excellent musician. And thank you for the time. We appreciate you, Michelle. Thank you.
Habari yenyu? M-Pesa agent. My name is Chris Adwar, and I was handling songwriting and production, and I must say, and I'm sure I speak for all the facilitators, that we're immensely proud of you guys. In the beginning, we felt like we didn't have songs, but look at how amazing your songs are. Well done, and keep it up.
Thank you, Chris.
Good evening, everyone. I'm so proud
Of you guys, I've seen you coming from far and the performance was nice. Just a word of encouragement, just keep the fire burning, don't stop now. My name is Millicent Sisika. I was peer training in dance.
And we are also very proud of Millicent because she is a product of this training program and come back to give back to this same program. Thank you, Millicent.
Good evening, everyone. My name is Ricky Nanjero. I'm a bass player. Should I add singer, songwriter, producer? I'm the band leader of Marafiki Band. And I was teaching bass and songwriting. And what I can say is that we are all proud of you guys. You've done a very good job. We didn't expect this. Na tumefurahi sana. Mauta.
Thank you, Ricky.
My people, my people. Saseni, how are you? Do, re, mi, fa. I know. I over insist, insisting, insisting. But anyway, I'm very proud of you guys. Kwenye mmetoka na kwenye mmefika na kwenye mnaenda. Kudos to you. My name is Mariam Akinyi. I am a singer, a performer, and here I was assisting in facilitation of voice.
And also another product of this training program. Thank you, Mariam.
Yeah. Hey, Mr. Poa, asanteni sana. One thing I've learned from this camp is patience, patience, patience. Nyi wasee mna patience ingine immense sana. As in, you're not quitters. Pressure mnajua kuabsorb. Mi nataka mnionyeshe huyo pedi wenyu wa shock absorbers. You guys can really absorb pressure. Asanteni sana na God bless. Shukran.
Isaac Mugunda, aka Aizo.
I was facilitating guitars. Guitar na guitar. Asanteni.
Asante sana, Aizo. Hata mimi poti yangu ilienda.
My name is Teacher Sly. First of all, nataka tu kuomba msamaha. Najua tulisukumana asubuhi. Najua muscle zililia. Tulikosa usingizi wengine. But tunafurahi tuliamka. Sawa sawa. Kwa hii camp nilikuwa nashughulika na mambo ya voice. Voice. Si ngoja nimalize. Nilikuwa nashughulika na mambo ya voice na in this aspect. Unaelewa? Any training tulikuwa tunafanya asubuhi imekusaidia hapa kwa stage leo. Kuna wale tukikuja tulikuwa tunahema sana tukiimba. But through exercise asubuhi lungs zilifunguka, power imeonekana leo kwa stage, ama sio? Na ndio mmecheza kaa nyinyi leo. Sawa sawa. Mimi nimefurahi na tafadhalini tukitoka hapa venye DMC amesema let the fire burn. To spread that message huko nje, sivyo? Asanteni.
Tomorrow aerobics 6 a.m. please. The camp is still on. Thank you.
Okay, good evening, guys. Yeah. Ati nini? Okay. My name is Mike Mutenyo. I'm a brand manager and a communication strategist and also a publicist. So I was taking the participants through a session about how to brand themselves. Number two, I was taking them through the music business to understand the revenue streams that are available for musicians and also dancers. And then lastly, it was about how to release your music, which it falls under publicity. And you are good students, and I know we'll meet out there. Thank you, guys.
Thank you, Mike.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesahau ya Waislamu. So, my name is Boaz Areri, aka Dr. B. I'm a music producer and keyboardist, and na hiyo ndio ilikuwa kazi yangu kwa hii camp. My parting shot is isikue mara ya mwisho tunaonana ama tunaongea, si ndio? Mi nikiangalia hapa naona clients kwa studio yangu. And also nikiangalia I'm seeing potential musicians wenye watakuwa wanatesa huko kwa mashow. So keep up the good work. Alafu mkwe na psych kila saa. Sawa sawa. Asante.
Thank you very much. Let me appreciate Boaz, but also a product of the talent camp, went and established himself very strongly in production, and he's here to give back. So we encourage and we hope to see you people here in future. Thank you, Boaz.
Yes, good evening. Ukoje? Asante sana. Okay. Mimi mumechoka? Watu wa Kenya tuko on David. In this camp nimekuwa nikisaidia in the area of songwriting, in the area of music appreciation ya Michelle, na pia nimesaidia keyboardist. Na asanteni sana, bring Mriki. Nilikuwa nikisaidia dancers juu music yenye nilikuwa tuna create hapa ndo dancers wame dance through.
Thank you, Edmond. We are Edmond Mike. Haya.
Asante.
Ndio, haya, tulieni, tulieni. Also, appreciate Edmond because he's also a product of this camp. Left this camp, went to Technical University of Kenya, did his degree in music, and later on is currently doing his master's at Kabarak University. And on top of that, an employee of PPMC, a music officer. So you can see there is future in the journey. There is future in the... That's why Boaz is saying, Dr. B is saying, he's sure we shall meet again. He's sure we shall meet again. Aya.
Habari zenu? Mko poa? My name is Abiatha. I am a producer, instrumentalist, and DJ. In this camp, I was helping with some of the productions, and I was a peer trainer for the drummers, drums and percussion. And I was also on the soundboard for most of the times you guys were here. It's really been an honor working with you guys, and tupatane huko nje.
Thank you, Abiatha. And thank you for the time and sacrifice you've given to this camp. Allah. Over to you.
Asanteni, habari ya jioni. Asanteni. My name is Moses. Tutaonana at 8. Anyway, my name is Moses. Moses Endovo Alovi. In this camp, I was your timekeeper and your timetable. And I was helping in the facilitation of keyboards. Yes, I was also part of songwriting and the music appreciation classes. Thank you guys. It has been real. I'll miss you. Lakini tuko pamoja. Asante.
Thank you. Moses also a product of this training program, graduate of Technical University of Kenya, and currently pursuing his master's at Technical University of Kenya, and also a music officer at PPMC. So there's hope. They should be your witnesses that you can make it. With this resilience. Nani amesema ati hajaiona watu wako na patience, shock absorbers? Eh? Eh? I saw. All right? So if you keep it going, the future is bright. Thank you so much, and God bless you. Thank you very much. Let me take this opportunity to request that our staff, the staff from PPMC who are here, kindly, kindly come in front so that we can also get to know you and appreciate you for the hard work. Kindly. A bit faster, a bit faster, please. Karibuni, karibuni, karibuni. This, want to appreciate all the staff of PPMC. There are those who could not make it to be with us. We have Mr. Ariambe Ruto, who runs our office in Nakuru. We have Mr. Charles Mudeni, who was left at the headquarters. We have Madam Lisa Mugure at the headquarters. We have, there were others who are here and who left. You met them, all right? We have many other officers who could not make it, but are watching us live as we speak. We appreciate you. Thank you for the support, because without them holding fort on the other side, we would have not been able to hold fort on this side. My deputy director, Dr. Evelyn Mushira, the others will come to mind as they introduce themselves. I've forgotten, I didn't have a comprehensive list. So we start from this. Who has the mic? Okay, Sifa, please.
Mwenda. In this camp, I was assisting in the sound setup and also the stores. Thank you.
So he was in charge of all the equipment, movement of the equipment in and out of the store, and ensuring that everything is in working condition. Thank you, Sifa.
Habari zenu? Kwa majina naitwa Shadrack Iongo. In this camp, I was in charge of repertoiring.
Thank you. Shadi was ensuring that everything that was happening in this camp goes on record. Thank you, Shadrack.
Habari zenyu? My name is Jane Baru. I'm a public information and communications intern. And just like you guys, I'm also a proud beneficiary of a national government program. Mimi ni intern na nyinyi ni participants in a very awesome development program. So every day we came, we did it again, again, and again. But today we did it better. So thank you so much.
Thank you, Jane.
Hi, guys. My name is Nuru. I'm a singer-songwriter. I'm also an intern at PPMC. I've enjoyed my time with you guys. I've been learning just as much as you have. And in this camp, I was assisting with voice and songwriting.
Thank you, Nuru.
Thank you, thank you, thank you.
Habari zenu. I'm really proud of you guys. Hey, leo mmefanya kazi. Leo hakuna kusign, but okay, in this camp I was doing registration and my name is Cecilia Okubo, aka Ses.
Thank you, Ses. Thank you very much. So Ses was ensuring that in every session we had a roll call, that no one was in the room, no one was missing. Right from aerobics at 6 a.m. to your last session at 10 p.m. Thank you, Ses.
Habari zenu. Kwa majina ni Teresia Jogona. Nimeona kwa nini nilikuwa nimeachiwa kazi yote kwa ofisi. I can see the nimeona nimefanya kazi.
Thank you, Teresia.
God is good all the time. Vile niliwaambia jana, hiyo 20% nimeona mme nini kabisa. Leo was 100%.
Habari zenyu. My name is Betty Onyango. Actually, tumeishiwa na words. Whatever with the energy. Our effort back in the office was not in vain. We are happy when everything goes on well, kwa sababu tunafanya kazi pamoja. When the other people are in the field, tuko kwa ofisi, fanya the other doing the paperwork, administration work. Like your letters, I hope all of you may receive barua zenyu. Yes, wamepata barua zao. Sawa, asanteni sana. We hope to meet outside there.
Hold, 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 ngoja, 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 ngoja. I cannot operate without the three ladies who've just spoken here. They ensure the office is running. They ensure I don't forget my meetings, my appointments. They ensure all the necessary letters are done. And they were working, ensuring that online we were able to make everything work. So we appreciate you very much. Asanteni.
Saseni, mko poa? Mimi naitwa Patricia Tibin. Yes, in the car. Mimi naitwa Patricia Tibin. Yes, in the car. And start ku grill kazi yenu. Najua kuna watu walilia, lakini leo tumeona mmefanya show poa sana. Kazi nzuri.
Let me, Tibin, because she led the team that went around the country auditioning for this program. And you have not failed her tonight. So thank you very much. Thank you, Tibin.
Hi everyone. Mko salama? Kwa majina naitwa Precious. In this camp I was taking care of your stomachs, making sure mmeshiba. Okay, thank you so much and good job.
Thank you, Precious. She worked round the clock from morning to ensure everything, your meals were okay, your accommodation was okay, that for those who needed assistance, we thank God that even for any other needs, medical needs, everything. So thank you, Precious, for connecting that.
Good evening. My name is George Ombati. I'm a librarian and also I help in accounts. I thank God for this opportunity he has given you young people to be in this program. I have enjoyed, and I encourage you to continue on with this program. You will go far. May God bless you. Thanks.
Yeah. Ombati is also a musician, and he trains the choir at his church. So, thank you. We nickname him.
Can push this.
Anga kuwa karibu na wadosi, ndio maana nimesonga karibu.
Ndio mimi huyu.
Tuko na wadosi hapa sasa. Ako wapi msee wa picha? Pute, ushike. Anyway guys, naitwa DJ Euphoric. Mazee. I'm DJ Euphoric, lakini PPMC mimi ni DJ bado, a production manager there and the presidential DJ. Yes.
Dine and wine with kings and queens, a living testimony. Thank you, DJ Euphoric.
Thank you so much.
Good evening. I was coordinating the camp on behalf of the director. Thank you.
Thank you, Oliver. But before Daktari speaks, I have a team on hiding behind the camera. So let us appreciate our audiovisual team, led by Assistant Director Dan Siminyu, Assistant Director John Denya. We have Laura, we have Buta, Collins behind there. But also, we have a very beautiful partnership that we've been team streaming us live here today, led by Mike Mutenyo, whom you've met. So we appreciate you, Mike, and your team, and I'm sure they are waving behind the camera, but they can. And again, before I allow Daktari to speak, because I think I want him to speak as I take a break, let me take the opportunity to also invite, we have officers from the Ministry of Sports, Culture and Heritage to come and wasalimia tu na maneno mawili. We have our head of legal and head of planning with us. Karibuni. So in the ministry, we have various arms that work together to help us be able to harmonize everything. I would like to introduce Madam Jemima from our planning office. For us to be able to run this program, we have to be planned, all right? Budgeting has to happen. The government has to find, we have to find funds from government or from any other body, then we're able to run the program. So, Madam Jemima.
Thank you very much, Director, for this opportunity. My name is Jemima Bae. I'm an economist by profession and a planner. And I would really like to appreciate what is done on the ground. And there are many times actually we really juggle between advising them on additional talent to train. And actually what I'm seeing is an outcome which is, I can call it an hybrid, personally. And I'm very impressed by what you're doing. And I can assure you, Director, as part of the team which does the planning, in fact, I feel that this is a program that should be running every now and then.
Thank you.
Yes. So thank you, Director, for this privilege. And I would like to encourage these youths. And I can assure you, as Director has been assuring, that there is so much you can do with that talent of yours. Welcome outside there, and you'll get it. Welcome and very much welcome. And especially for us who have been in this field, we can assure you there is so much you can do. Thank you so much for this opportunity.
Asante. In government, when you hear that, you clap even louder. Because for her, as an economist, she's supporting us from Treasury. Eh? Kwa hivyo kuna vile.
Kuna vile. Asante sana. Madam Christine.
Hamjambo? Mko wazima? My name is Christine Mangwana, a legal officer and head of legal at the State Department for Culture and Heritage. I came in late, and immediately I got in, I could get, they call it the vibe, because you're the youth. So I could immediately catch the vibe. And I was so super proud of all of you here, though I did not undertake the entire camp with you. And it is a testament that when you put everything that you can, that you will achieve it. So I want you to be encouraged. Whatever you are taught, especially in terms of contracts, anything that is on copyright, please hold it very dear. Msitoke nje alafu mukue exploited. Msitoke nje alafu even the little that has been taught you in terms of agreements, contracts, you don't put them to use. Because when you go out there, kuna, what do they call them? The people that exploit you. And they will not tell you, because actually the world is very cruel. So please hold whatever it is. That's why I was even asking Ombati whether the original compositions that were done here, please protect them. If you're writing them, ensure that you're properly guided where to have your music copyrighted. I'm sure director has had facilitators so that they can equip you. And as you go out there, remember we are here. We are always here. Look, get information and assistance wherever you can. In terms of legal, I'm still in the ministry. So whenever you want, I also do volunteer. You can come and seek legal advice. Where I'm not the expert, for example, in copyrights, we can always direct you. So I am super proud of you. Congratulations, and thank you so much, Director. Ivo Ivo. God bless you.
I wanted to appreciate Madam Christine because without her help and without her support, we would not have had the National Music Policy approved. And we are happy to celebrate our National Music Policy. Thank you. Thank you, Madam Christine. Asante sana. Over to you, Daktari.
Mauta Mauta. Good evening. My name is Abi Chokera. In this camp, I was behind the scenes. I was the KYM and your biggest fan. Well done to all of you. I have curiosity from all of you. Curiosity to want to understand why things should go the way you are told they should. And out of that curiosity, it has born what we've seen here today. So I'm very, very proud of you and your achievements. I hope you have networked, and I hope that the networks you've made can only make it better for you in your endeavors. Like I pointed out, yetu huku ni kidogo sana. It's just to point you in the direction and say, go. Sir, I believe we are on course. Mauta, Mauta. Thank you.
Because this program is directly under his docket, and we are proud of the many things that we've been able to do in talent development. Thank you. Thank you. We appreciate you. We celebrate you. And we wish you all the best. As you go out there in life, please make the difference. We shall send you your certificates electronically. That way, you'll be able to have your certificate ready for you whenever you need it. And we also hope that all of us were able to register at the National Rights Registry, KECOBO, because we cannot then be able to assign you your rights of your compositions if you are not there. How many, let me see sign of hands. How many of us are fully registered now? Fully registered now? All right.
Good. So those of us who had challenges of KRA, please finish up those challenges. Then you're able, because these are government systems. For you to appreciate them, then we need you to be fully in the system. Then the system will work for you. So thank you very much. Congratulations, and God bless you.
Sir, I will ask you to stay on for a little bit longer. We still have a small ceremony for cut caking or cake cutting. Edmond, could you please take us through? Thank you.
Asante sana. Wenye wamekaa hii side washakula keki, kama hujakula rudi hii side.
So for today, I would like to appreciate our two lovely ladies from headquarters, Madam Jemima and Madam Christine, to kindly come and help us cut the cake.
Makofi wanapokuja. So we also have a group that shall be performing here. Emenyo. Emenyo means our country. And since the cake has a flag of our country, Kenya, we will still support that even through the music that shall be played behind here. Where are you, Precious? But karibu. Asante sana. Sherehe bila kula. Sawa, okay. As we cut the cake, I just want to remind you that we are not cutting your music talent. Eh? We are ushering you to the next level. Sawa. Sawa, haya. Count, alafu wakianza tu kucheza muziki na tunaanza kukata. 1, 2, 3. Okay, tumesema ngoja kidogo. Makofi tafadhali, makofi wanapokata keki.
Kenya, tugul emet nenyon kichame tugul Kenya.
Chamge. Twende. Chamge.
Kichame tugul Kenya. Kichame tugul emet nenyon kichame tugul Kenya.
Karibuni sana.
We can now sit. We can take our seat.
2. Piga makofi tafadhali.
Ladies and gentlemen, as we continue to enjoy the cake, let me take this opportunity to really, really appreciate our host here at Starbucks Hotel, Madam Lucy. Please, I beg, I humbly request if you can say hello to us, Madam. Kindly. Tusalimie tu. Madam, ungesalimia vijana wako. Tumesherehekea, tumefurahia, nimekuona roho yangu ikafurahi zaidi. So let us appreciate our host at Starbucks Hotel. Ngoja kidogo. I have really ambushed her. And my apologies, madam, for ambushing you. But we are really on, madam. Asante.
I don't know how to start because I didn't expect this. I came and I was standing behind there hiding myself. I don't know how he got notice of me. Otherwise, I'm happy to be here.
And first of all, I thank God for bringing you, all of you, to be with us and to be part of this family of Starbucks. Thank you for the days we have been together. In fact, I've not had any complaint from my workers or whoever we work with that one or of you have done something wrong or has done something which was not good. So I thank you all for that, because you really took care of yourself, you really took care of this place, and that unity and the cooperation, it has really impressed me. May God bless you as you continue to do whatever you are doing. May God be with you, the musicians, the drummers, and all that. May God move you from one height to the other. I know this is not the first time you'll be here. Since now we have become one family, we shall continue to be together, we shall continue to meet most of the time, and I know the friendship will flourish. Mine is just to thank you and to thank the whoever organized this, your managers, your superiors. I thank them because they have really impressed me and they have really made this place to be a good place to be with, to be in. God be with you and God continue to bless all of you.
Thank you very much, madam. And again, my apologies for ambushing you. Asanteni sana. Let's enjoy the cake.
Alright, asante sana. Tunaomba pia director kama ungeweza tu kuonja kipande cha keki hapa mbele juu ya tafadhali tu director. Juu umetuambia utatuongezea 10 days, tunangependa sana pia sisi tukuongezee nguvu kwenye mwili. Anaenda kupewa keki na participant by the name Naomi. Mpige makofi anapopewa keki kubwa tafadhali. Dr. Chokera tafadhali pia tunakuomba ukue kwa huu hapa nyuma just after the director. Karibu, asante sana sir. Patia Dr. Chokera pale pale kwenye meki. Mauta mauta. Na huyo anapewa keki. Asante sana. Kama umeshakula tafadhali unaachia wengine pia. Sawa, pigeni makofi tafadhali. And now the cake is open to everyone. Tuendelee music band. Twende kazi. Hey. Peleka tu. Chamge kulu Kenya. Chamge kulu, chamge kulu, chamge kulu Kenya. Yes sir. Bado haijaisha, ndio maana tumeita kikundi kingine. I told you we have so much. We have so much in store. Watu wenye mliingia late, you haven't missed yet. There's a lot of music that shall be happening here. Wanaoingia sasa hivi, wajameni, wajameni band, wajameni ndio hao. Mauta. Vaa beze haraka haraka. Wanaingia, keki bado iko. Nani hajapata keki huko nyuma? Hey, hata unainua tu mkono yenye iko na keki na unasema bado. Ati bado bwana, na iko na everything. Mkono inaonyesha. Msaidie tu nyingine. This being our last supper for tonight, inaweza kuwa ya maana sana. Saidia keki hapo hivyo kwa ile tent. Let's go. Hey, base, base, faster. Oh yeah, fast. Sawa, twende kazi. Harambee song. After this item, I shall call back Dr. Chokera to continue with the program. Twende kazi.
Twende harambee.
Tuko tayari? Tunaapa tutaungana
tena na tena,
udugu pia na usawa,
tena na tena,
uzalendo kuendeleza,
tena na tena,
na kwa pamoja tutasimama,
tena na tena, pamoja tutafika kilele. Harambee, pamoja tutaishi milele. Harambee, pamoja tutafika kilele. Harambee, na Kenya tutaishi milele.
Harambee. Harambee,
Pamoja tutaishi milele.
Asante sana. Just to let you know that part of what we were doing here, we made sure that every energy that we give these participants, they must return it to us. And they have just proved, we've just given them the cake, and we made sure that they have utilized that energy by dancing here. Hakuna mtu anaenda, hakuna cha bure hapa hivi, au sio? Thank you so much, participants. Thank you so much, director. Thank you so much, the managing staff of this facility. Tunakuwashukuru sana for that opportunity. Asanteni sana for those of us who have been following us through social media handles. Tunaendelea kuwapongeza na tunaendelea kuwaambia thank you for sitting through out the program. Thank you to the facilitators when you may make this program and the peer trainers to be a succession. Asanteni sana, tunawavulia kofia. Pia tunapongeza sana, nasikia Kiingereza hapa imechekwa kidogo lakini sawa tu. Pia tunaendelea kupongeza sana staff wote wa PPMC together with the officers of my caliber, sijawasahau hata kidogo. Asanteni sana for working with us throughout this journey. Asante sana.
Back, I would like to return the program to Dr. Chokera if he's around. Na vile niliwaambia mapema, bado there's so much music that shall be happening here. Leo paka atu wa Kenya tuko on top. Such like items will be being performed here. Sorry? Special request on top. Wangekuwa washafika hapa hivi mapema sana. On top. Hey, oh, kuja tu, kuja tu. Uko on top anyway, kuja, kuja. Asante sana kwa kutufollow bwana. Hey. Nimeona Khwisero boy, asanteni sana kwa kukuja. On top, where are you? Together with Jamen, wa Jamen Band. If you know you are on top, together with your Jamen Band. Kwani mumechoka? Mumekula keki yetu. Ako wapi Mustafa? Ah, yuko. Huyu akishafika kila mtu amefika. Fasa fasa fasa, where's the pianist? Kaka Mlezi. Watu wamekula keki yetu wakakimbia. This is a special request from director. Wakatoka. Wamechoka. Watu wa Kenya tuko wapi?
On top.
Hebu chocha chocha wasa hapa hivi nikusikie kwanza. Sema hiyo mambo ulikuwa ukisema.
Kenya yetu wapi? On top. Kenya yangu wapi? On top. Kenya yetu wapi? Kenya yetu on top. Kenya yangu wapi?
Kenya yangu on top.
Wagwan,
Ah, wagwan, wagwan, wagwan. Ndio huyo huyo ni Mustafa mwenyewe, kaka Mlezi ameingia. Okay. Hesabu sasa, twende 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 kazi. Feel free to join in this request. Asante sana. Twende kazi. Feel.
Sana zize.
Sana zize.
Twende. 1 2 3, twende go. Kenya yetu wapi?
Kenya yetu on top.
Kenya yangu wapi?
Kenya yangu on top.
Kira nkwere manto yako kwetu Kenya iko kwa damu na mizizi walai. Tuko so blessed, kuna mbuga za wanyama, wachezaji Olunga na Victor Wanyama.
Yeah.
Legend Wangari Maathai, Daudi na kumsifu Mungu sina budi furahia. Nchi yetu iko kwa Riemfisa na wakilisha na cheza daba tu nimecheza.
Kenya yetu wapi?
Kenya yetu on top.
Kenya yangu wapi?
Kenya yangu on top.
Kenya yetu wapi?
Kenya yetu on top.
Kenya yetu wapi?
Kenya yangu on top. Hai jambo, yani mambo, karibu kwetu emet, magiti nye jambo.
Metingela.
Mwaiwa bwana, ameja na emeso mwaiwa bwana.
Sawa, Tebi, Kiswahili keti, huku Kenya kuna vitu bado hujacheki.
Kama gani?
Kama Masai Mara.
Amboseli.
Na bado kuna mengi zenye bado hujazuru.
Nenyon, eme, nenyo, karibu wejipambe, eme, nenyo, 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 eme, nenyo, karibu kwetu Kenya, eme, nenyo.
Kenya yetu wapi?
Kenya yetu on top.
Kenya yangu wapi?
Kenya yangu on top.
Kenya yetu wapi?
Kenya yetu on top.
Kenya yangu wapi?
Kenya yangu on top.
Ati Kenya rada safi tuko rien kama bullet. Teli tunang'aa kama nuru gizani. Toka bara hadi pwani Mombasa. Tazama mazingira yetu yavutia mboga. Usiku na mchana twajigamba kinara. Hakuna matata, Jeshi letu shwari la tulinda ka ikulu.
huku tu ni raha.
Piga sala zote na shukrani kwa Mungu. Nchi yangu mambo yangu Kenya yangu Kuja mitaani watu Najigamba kwa Mkenya, kweli naipenda kwa madawa sidondoki.
on top. wanapiga job.
Tumemina wapa Kenya yetu wapi?
Kenya yetu on top.
Kenya yangu wapi?
Kenya yangu on top.
Kenya yetu wapi?
Kenya yetu on top.
Kenya yangu wapi?
Kenya yangu on top.
Mashujaa wetu walitupigania.
Oh na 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 na.
Ndio maana Kenya yetu iko hapa, sote twajivunia.
We!
Mashujaa wetu walitupigania.
Oh na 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 na.
Ndio maana Kenya yetu iko hapa, sote twajivunia.
Daima mimi Mkenya najivunia, naipenda tena nitaikufia. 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 Vijana wazee sisi tuimbe,
Naipenda Kenya nitaikufia.
Wakenya wote sisi tuimbe,
Naipenda Kenya nitaikufia.
Vijana wazee sisi tuimbe,
Naipenda Kenya nitaikufia.
PPMC sisi tuimbe. Twende!
Kenya yetu wapi?
Kenya yetu
Kenya yangu wapi?
Kenya yangu on top.
Kenya yetu wapi?
Kenya yetu on top.
Kenya yangu wapi?
Kenya yangu on top. Wapi? Wapi?
On top.
Kila mtu twende.
On top.
1, 2, on top.
When I've just joined in. Huh? Ay, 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 wamenikatia waya when I just joined in. Na wakamaliza, kumbe I joined in at the outro. Wapige makofi sana, that was a request from director. And I just want to remind you that these items we've just created here for the past 13 days. Sababu leo being the 14th day, it's now the actual performance. Bana director, bado tuna nimesukumwa sana, 10 more days tu tutakuwa sawa. Asante sana. I will also want to continue thanking the online viewers that we are just going for a short commercial break tu ya adverts zitakuwa zina run hapa na pale, but music still continues. Sawa sawa. Participants, tujipigie makofi. Tupigie walimu wetu makofi. Makofi ingine irudi kwa Starbucks na makofi ingine iende kwa director. Asante sana. Saa sisi tutabaki tu hapa, but tunaendelea na muziki kidogo, alafu tuendelee na kazi. My DJ, tafadhali tuchezeshe kibao pale wakati ambapo our guest of honors wanaondoka kidogo kujinyosha na kupokea 1 2 3, but for us bado tuko hapa hapa. Tusiondoke tafadhali. We still have so much in store. We still have so much to perform to you tonight. Asanteni sana to go with us. Asanteni sana. Asanteni sana. Let me have the Lux Band on stage as maybe the director takes a leave. Tumpigie makofi anapoondoka polepole. Lux Band, Lux Band, Lux Band, Lux Band. Ai, Lux Band tukue on stage wakati hiyo music inaendelea. Asanteni sana. You may leave at your own pleasure pole pole, but music bado inaendelea. Lux Band.
PPMC Production.
Elimu kwetu ni bure, mashambani na mijini, taasisi zote ni bora.
Wanawake wamesoma, Wanaume wamesoma, Watoto wanasoma, Usawa kwa Wakenya.
Asante. Asante. Asante.
Wanawake wamesoma, Wanaume wamesoma, Watoto wanasoma, Usawa kwa Wakenya.
Asante. Asante. Asante.
Hospitali malesi bamayi befwe sebalipa, bapapa nabo sebalipa, usawa nibo bila ubaguzi,
Usawa ni bila ubaguzi.
Usawa nibo bila ubaguzi.
Usawa ni bila ubaguzi. Siga siku vijana konoranga, Wakenya tunafurahia. Busawa kuzi ofisi zyumu Kenya, Wakenya tunaishukuru. Busawa ku vandu vosi vokoleka, Wakenya tunajivunia. Usawa kwa wananchi unafanyika, Wakenya tunasherekea serikali.
Bana Baluhya mukenya muno buli mundu ali sawa, mala serikali yefwe yang'olele maisha kefwe kabele kamalayi sana, khakhuchewase kamalesi na kamapesa, ubaguzi upendeleo nabwo, bubwifwi na ufisadi nabwo, usawa nibo bila ubaguzi,
Usawa ni bila ubaguzi.
Embola usawa nibo bila ubaguzi, usawa nibo bila ubaguzi.
Kuponya zaidi hakimu ule wa Empire, tunakupa flow free, lakini hapana kwenye wanajitai wazuri, lakini ndo walakai, sitishiki unifiki.
Yeah, you're good. You got your first breath there, but it's good. You all noticed it. But that was quite good. I'm going to challenge you again. I want us to see how many counts that is, okay, before he stops. Okay, relax again. My name is Thelma Mohammed. My music journey has been very interesting, as for many of us here in Kenya. We kind of get ourselves exposed to music when we're in school, high school. You start to discover a little bit about yourself and that this is something that you want to follow through. So I was a music student in high school, then I chose to pursue this in university as well. So at that point, it was under Bachelor of Education. So that's what I did. And then obviously being in education meant that I could get experience into teaching, and I did my first teaching practice and fell in love with teaching. I'm no longer doing love you. I'm not relaxed. I am holding. So love you. And I'm letting very little, I can still get my voice out, but I'm letting very little space and I'm just holding, okay? Because you can actually practice when you're breathing it all out and when you're actually holding it in. You will see. So if you're breathing it all out, you just see your body relaxes when you're breathing out. That's when we do. What do you do when you do that? When you say hold, what happens to your whole body? What do you feel? Kind of tension, right? So it's the same thing, your tension is kind of holding all through. The two areas that I'm focusing in this camp is professional development to my colleagues, as well as obviously working on the vocal section with the youth, because that's my voice major. And we have amazing, amazing facilitators here who are doing an incredible job, giving up their time to make a difference. And I remember speaking to the youth and telling them that this is a very rare situation for them to find themselves in, because many of us who shared our story or our musical journey never got such a chance where you could have masterclasses from people who are experts in their careers, in their experiences within the musical journeys. So they're very, I would say, very blessed to have this, and I believe a great initiative by the government to allow the youth to have this, and obviously by the main PPMC organization. So it's a privilege and an honor to be working with them.
And we believe the fact that this has also been going on in the different areas of the country, that we will make a difference. It's just more of an accelerated difference compared to maybe our journeys, where we learned from each other, we learned just through our own experiences, but to be fast-tracked, because this is a fast track, to be fast-tracked, to be able to learn so much without having to be in a formal setting is incredible. Two taps, two breaths, in fact, okay? There's one before and that one. Now, your challenge is, can you manage to do that without breathing for longer? Okay? Because obviously I don't know your lyrics, I can't probably demonstrate it, but you want to try and get a long period if needed because of your phrasing, okay? Because of the message that you want to get across. Off you go. Brilliant. Fantastic. Well done for ending it, because I knew there were like three phrases where you should have been breathing, but you knew you had to hold it with one and you did it. Love that. Very good. Okay? That wasn't easy because obviously the song has a break in those areas, but you challenge yourself to still hold it with the breath. Okay?
Maendeleo twashuhudia.
PPMC Production.
Kenya yetu twasonga mbele. Uadilifu ni ngao yetu, maendeleo twashuhudia. Oh Kenya kuli imberi. Kenya yetu twasonga mbele. Nayo amani ni ngao yetu, maendeleo twashuhudia. Oh Kenya kuli imberi.
Upendo kwetu wa Kenya umekuwa ndo shina letu, viwandani na mashambani, fwesi fwesi khutsia imberi.
Kwa